Oktoba 22, 2018 ni dakika 90 nyingine tena siku ya Jumatatu maalum kabisa kwa ajili ya kuchambua, kujadili matokeo na matukio mbalimbali ambayo yamejiri kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini baada ya kuangalia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, tutahamia pia kuangalia Ligi Daraja la Kwanza FDL ambayo nayo inazidi kushika hatamu hivi sasa ikiwa imeingia raundi ya tatu. Tutakwenda kuangalia matokeo na matukio ambayo yamejiri kwenye FDL. Lakini kumbuka kubwa kabisa, wiki hii ni wiki ya kuelekea El Clasico, mechi kubwa kabisa duniani kati ya Barcelona dhidi ya Real Madrid, ni Oktoba 28 pale Camp Nou mjini Barcelona. Mechi kubwa ambayo kwetu hapa sisi Azam TV kupitia Azam Sports HD takugea burudani hii bure kabisa katika viwanja vya Zakhem Mbagala. Bonge moja la screen kubwa kweli kweli. Watu wa Mbagala karibuni hapo Mbagala Zakhem, tuje tuangalie mechi hiyo, tuangalie nani atakuwa mfalme mpya wa El Clasico. Kumbuka hakuna Ronaldo, hakuna Messi, lakini lazima mtu mpya azaliwe. Je, atakuwa ni Dembele, atakuwa ni Coutinho ama nani? Ni Oktoba 28 katika viwanja vya Zakhem mjini Mbagala hapo. Watu wa Mbagala, Kingungi, sijui Maji Matitu, Mbagala Kuu, Kitonga, tukutane hapo Mbagala Zakhem tuangalie El Clasico kwenye screen kubwa kabisa kama zile za zamani ambazo tulikuwa tunaangaliaga sinema la Yesu. Kwa hiyo litakuwepo hapo kwenye uwanja wa Zakhem. Mimi naitwa Ahmed Ally, wachambuzi wangu ni Charles Abel, Abdullah Mkeyenge pamoja na Thobias Sebastian. Tunakwenda kuangalia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kuchambua. Najua unapotazama ligi bwana, ama unapotazama mechi unakuwa na wasiwasi wasiwasi hivi na mashaka mashaka. Wengine wanasema wanakuwa na binya hivyo, unajua tena unakuwa hauna utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo kupitia dakika 90 hii sasa unapata utulivu, unaangalia sasa matukio moja baada ya jingine, goli moja baada ya jingine, offside moja baada ya nyingine, alafu mwisho siku unajiridhisha. Bana, salama wazee, mambo naende.
Ah, safi kabisa. Fresh.
Safi. Ni round ya 10 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Jana michezo mitatu ilipigwa. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports mnyama katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam akamtandika Stendi mabao 3-0. Stendi huyu ambaye alionyesha makali kwenye mechi dhidi ya Yanga, lakini jana akaonekana kuwa mtu kawaida kabisa. Clatous Chama, Emmanuel Okwi na Meddie Kagere wakiandikisha ushindi namna hiyo, lakini goli la Meddie Kagere kidogo lina utata. Je, beki alijifunga ama Meddie Kagere alifunga mwenyewe? Kwa hiyo tutakwenda kuangalia pia goli hilo, alafu tutaamua hapa, je ni goli la nani? Lakini kwanza kabisa tuangalie goli la Clatous Chama, alafu tutachambua.
Kagere Shiza Kichuya weka pembeni kule kwa Clatous Chota Chama, anaingia kwenye 18, anafinya Chama.
Hilo ni goli la Chama, goli lake la kwanza kabisa msimu huu. Charles Abel, tuna wakumlaumu kwenye goli hilo?
Badala sidhani kama kuna mtu ambaye anatakiwa alaumiwe katika bao hili. Zaidi kikubwa mimi nadhani ni kumsifu mfungaji wa bao Clatous Chama kwa sababu ametoa fundisho kwa washambuliaji wetu wa Tanzania kwamba kufunga bao si lazima upige shuti, ni akili tu unapokuwa ndani ya eneo la hatari, kwa sababu ukiangalia amegusa ule mpira mara nne baada ya kupokea. Amegusa mara ya kwanza katika kupokea akauweka vizuri, beki akaja akampiga chenga moja, akamtazama golikipa kwa haraka haraka, akaupiga mpira kwa staili ya kuzungusha ukaenda kukaa upande wa kushoto wa golikipa. Na kwa akili ya kawaida nadhani mabeki wengi au hata golikipa mara nyingi wanapoona mpira unapokuwa upande wa pembeni, akili yao ya kwanza inakuwa ni ama mtu apige cross au apige pasi kwenda ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonesha ni kwa kiasi gani mfungaji ametumia uwezo binafsi. Ukitazama ana control mara ya kwanza, ana control mara ya pili, anampindua, anafunga. Kwa hiyo ni hatuhitaji kuwa na vitu vingi ndani ya box au kupiga shuti tu ndo ili ufunge. Wakati mwingine kufunga ni kutumia tu akili na kumhesabu goalkeeper amekaaje, mabeki wamekaaje, na kuangalia engo ambayo unadhani itakuwa ni vigumu kwa kipa kufuata na kupeleka mpira kule. Kwa hiyo nadhani ni goli zuri na anastahili pongezi Chama, lakini pia linatoa fundisho kwa wachezaji wetu wa Tanzania.
Mabeki kama walichelewa kufanya marking hivi tu.
Ukiangalia huenda labda mechi yenyewe wakati Stand wanaingia waliingia na confidence kwa sababu mchezo wa mwisho kucheza katika uwanja huu dhidi ya Yes,
Unaiona lakini mabeki watatu wanakwenda, yani wanakwenda lakini hawamfuati Chama, wanakwenda yani kama wanamfuata golikipa wao badala ya kwenda kumark Chama.
yes.
Unatazama move yenyewe hiyo.
Kabisa, naitazama movie jinsi ilivyo, lakini ile goli lilifungwa nakumbuka ilikuwa dakika 30 na wakati huo muda wote kabla ya kufungwa goli hili Simba walishambulia mashambulizi mengi sana, lakini wakashindwa kuconvert mpaka na kuja kupatikana ile goli. Lakini labda ambacho kwa kinawapa kipaumbele mabeki waweza kujiamini, mchezo wa mwisho ambao walicheza katika uwanja huo, ukiondoa mchezo ambao walicheza na Yanga walicheza na Simba, ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 3 toka tatu mama kufungana magoli 3-3. Naweza kusema 3-3 uwanja huo Simba wanacheza na Stand, ilikuwa ni mwezi wa 3 mwezi wa 3 tarehe 2.
4-3. Mechi ya Simba na Stendi.
Na magoli yao nakumbuka alifungwa na Mavugo ambaye alikuwa takriban miezi 4 bila kufunga. Mara mwisho alifunga Stand akaja kufunga hapo. Na Asante Kwasi pia ambaye alikuwa amejiunga na Simba kutoka Lipuli, na alifunga goli lake kwa goli la pili. Lakini so far tukija kwa goli lenyewe hili, kwanza heshima kwa mtu ambaye alipiga pasi ya mwisho, Shiza Kichuya alionyesha umakini mkubwa sana wa kuweza kupiga hii pasi, kwa sababu unaona ni pasi ambayo kama si utulivu katika ile eneo, kwa sababu kuna beki kama sio beki ni kiungo alikuja kumkaba, lakini anamwekea pasi ya mwisho Clatous Chama, ambaye Chama alionyesha umakini mkubwa. Chenga moja amepiga mabeki watatu, yule beki aliokuwa naye na mabeki wawili wote waliokuwa ndani. Akili yao labda walijua Chama huenda akaenda pembeni akaenda kupiga cross kwa mguu wa kushoto, lakini Chama alichofanya kama anaenda kushoto akatani akarudi kulia akaweza kupiga style ya mpira ambao inaitwa curve na kuweza kufunga goli la kwanza.
Mkeyenge, tumeanza kumuona Chama halisi sasa, yule ambaye tumezoea kumuona kwenye mwenye shughuli zake.
Chama ni miongoni mwa wachezaji mahiri kabisa ambao tunao katika ligi yetu msimu huu, kwa sababu ukikumbuka hata alivyokuwa na Lwandamina Zambia, alikuwa timu ilifika katika hatua makundi, lakini alikuwa mfungaji bora katika timu. Unachokiona katika mchezo huu na dhidi ya Stand, Chama kwanza utulivu, unajua. Kamtazama golikipa, amempigia hesabu beki, amemdeshi, akaenda akatani, akakevu, basi kawa goli. Kwa hiyo
Mohamed Makaka alitoka sana.
no, akutoka kivile, kwa sababu mpira ulivyokuwa unakuja bado kulikuwa na beki wakina Mulilo walikuwa wanaweza kwenda kucheza ule mpira, lakini ni umahiri wa Chama mwenyewe ambaye amechukua mpira, amemtazama Mulilo, pia akamkadiria golikipa kwamba akipiga pale kipa Makaka hawezi kufika,
Na Ahmed, ukija kwenye point ambayo alisema Tobi mwanzoni kuhusiana na akili ya mabeki kuona kwamba labda alihisi kwamba Chama hana hatakuwa na madhara. Unajua akili ya, yani asilimia kubwa sasa hivi mfungaji wa Simba ni Meddie Kagere. Na Kagere ni mtu ambaye amekuwa ni hatari zaidi kwa mipira ya cross. Kwa hiyo pengine mabeki wa Stand akili yao yote kwamba Chama ana mpira wa mwisho ataupiga kwa Kagere.
atatoa pasi.
Ndio maana kama umeona kama Tobi alivyoelezea kwamba mabeki watatu wanaonekana wote wanakimbilia langoni, sio kwenda kumaki Chama, kwa maana kwamba wanajua kwamba Chama si mtu mwenye madhara makubwa kuliko Kagere ambaye amekuwa akitumia sana mipira ya cross au pasi za kutokea pembeni. Kwa hiyo nadhani ni saikolojia yao pengine pia ndio ilichangia kuwaumiza Stand.
Na kingine hapo hapo kwa kuongezea Ahmed,
Mmenogewa eh?
kwa kuongezea hawa ujue viungo hawa bunifu wakiwa wanafunga magoli, yani inafurahisha kwa sababu wao wafungi mara kwa mara, lakini akifunga goli lake yani goli linakuwa zuri kwa sababu muda mwingi anakuwa kazi yake ni kuzalisha magoli, labda atampasia huyu fulani ili afunge. Kwa hiyo unakuta mpaka anaamua kupiga, basi kuna 90% ya kwa goli. Ndicho ambacho Chama amekifanya.
Hilo ni goli la Clatous Chama, goli lake la kwanza tangu atue Tanzania, lakini Emmanuel Arnold Okwi akaandikisha goli la pili ambapo kwake pia linakuwa ni goli la pili msimu huu. Tulitazame.
Wanaondoka Simba Sports Club. Emmanuel Arnold Okwi. Okwi! Muungwana hagongwi na nyoka mara mbili kwenye shimo moja. Ndicho anachofanya Emmanuel Arnold Okwi. Baada ya mashambulizi kadhaa kukataa, akasema hapana na kuweza kuiandikia Simba Sports Club bao la pili, na ikiwa ni bao lake.
Tumeliona goli hilo la Emmanuel Okwi. Tobi,
Ukiangalia kwanza ni mistake zile zile za beki, kwa sababu ukiangalia mpira huu pasi ya mwisho ambayo ilipigwa na Saidi Hamisi Ndemla, Okwi anapokea mpira alikuwa yuko mwenyewe, anaongeza umakini, anasogea mbele, anakutana uso kwa uso na goalkeeper Mohamed Makaka. Lakini goli kama au magoli ya design kama hii Okwi alifunga mwanzo wa msimu ambao msimu uliopita wakati anaingia tu kwenye klabu ya Simba, mechi ya kwanza alikuwa na Ruvu Shooting. Kama unakumbuka alifunga magoli ya design hii katika magoli manne ambayo alifunga dhidi ya Ruvu Shooting msimu uliopita, mechi ya kwanza ni magoli design hii. Lakini kitu ambacho nimekiona kwenye goli ni umakini wa mabeki kutokukaba mpaka mwisho. Kosa la kwanza kuweza kumwachia Said Hamisi ambaye jana alicheza kama namba 6, alicheza kwa umakini mkubwa kuweza kupiga pasi ya umakini ambayo ameenda kumkuta Okwi. Credit ya pili inakuja kwa Emmanuel Okwi ambaye ametulia katika eneo sahihi, amesogea katika eneo sahihi, ameweza kufunga. Lakini Okwi nafikiri anaongeza tu umakini kwa sababu tumeangalia msimu uliopita alifunga magoli 23, 20 kwenye ligi, matatu kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo unaweza kusema licha ya kufunga goli lake la pili kwenye msimu bado pia ana deni au ana madeni ya magoli 21 kuweza kufikia rekodi ya msimu ule au kuweza kuongeza. Lakini credit kubwa sana Okwi ameonyesha utulivu sana kwenye mchezo wa jana.
Inaonekana kama Stand walikuwa wanataka kwenda kushambulia wote.
Haya, kwa namna ambavyo ili bao wakati Ndemla anapokea mpira
Sababu angalia pale ambapo Okwi amereceive mpira ilikuwa ni karibia na nusu ya Stand na hakuna beki mwingine alibaki nyuma.
na ukiangalia kama mabeki wa Stand kama walikuwa kama wote wanaondoka kuelekea langoni mwao. Kwa hiyo ni kama shambulizi ambalo Simba wao ndo waliunasa mpira kutoka kwa Stand, na kwa
Waliunasa mpira
Naona yani pale ambapo Okwi amechukua mpira ni mbali sana na golini na hakuna mwingine tena ambaye alibaki huko nyuma kulinda.
aina na umbali ulikuwa ni mrefu. Kwa hiyo nadhani ni aina ya mabao ambayo ni mara chache sana huko inaweza akakuacha pindi anapopokea mpira katika maeneo kama
Mimi nafikiri si
Ni sahihi kwenda kushambulia kwa design hiyo Mkenge?
yale.
hawa, kwa sababu hatujaipata picha vizuri. Hawa Stand walikuwa yani timu inaondoka, kwa sababu timu ikishaondoka unakuta yani kuanzia hata kama unaondoka kila ondoka kwa hesabu, lakini kilichotokea pale
Wote. Ndio nataka kufahamu hizo hesabu Stand walikuwa nazo.
yani timu sinaondoka, yani labda golikipa sikadaka mpira, anaanzisha kwa fullback wa kulia ama kushoto kwa center back. Center back anampa kiungo wa chini, ina maana wanaipush timu kwenda mbele. Sasa unakuta mpira kati wameenda wamepokonywa. Kwa hiyo unakuta walisha kuwa kwenye katika nusu ya kwenda mbele. Kwa hiyo Ndemla akachukua mpira akampasia Okwi. Sasa unakuta wakati wale mabeki wanaenda mbele, Okwi anakuja huku. Kwa hiyo wana kazi kwanza kugeuka, alafu kwanza kumfukuza Okwi.
Lakini Ahmed, katika mpira kuna kitu kinaitwa transition. Transition maana yake kwamba pindi mnapopokea mpira nini mkifanye, wapinzani wakiwa katika eneo gani, au labda wachezaji wa timu pinzani wakiwa wamekaa katika maeneo gani. Nadhani kwanza tu pia nastahili, nadhani tuwapongeze Simba hasa Said Ndemla, kwa sababu mnapopokonya mpira kwa haraka na kufanya uamuzi wa haraka kumwangalia kwamba Okwi amekaa sehemu fulani, ni upeleke mapema kwa Okwi na Okwi anaweza akafanya kitu fulani.
Kitu kizuri.
Nadhani ni kitu ambacho lazima tuwape sifa yao Simba, kwa sababu sifa moja hapo ya uwanja ya mpira au labda mchezo wa mpira ni kwamba unatakiwa kutumia makosa ya mpinzani wako kwa haraka, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaenda kwa kasi sana. Kosa dogo linaweza likakugharimu. Kwa hiyo unapopata nafasi labda uzembe wa mpinzani wako, basi utumie kwa haraka, ndio ambacho Simba wamekifanya na goli wameweza kufanikiwa kupata bao.
Tutazame sasa goli la tatu.
Timu yake, kwani mpira ambao waliupoteza ndipo ambapo waliadhibiwa bao la pili.
Shomari Kapombe amepanda, weka majalo ndani huku, kaa vizuri na kuweza kutoa mpira ule nje, na inakuwa ni kona. Amecheza vizuri sana Mackenzie Kapinga
Jacob anamwambia Kichuya huyo atapiga moja kwa moja huyo, angalia.
na Kichuya kweli anayaweza. Ngoja tuangalie kona hii. Shiza Kichuya mwanga majali ndani kule, unamtoka na anaandika bao la tatu Simba Sports Club. Stand United wanagharamika kwa makosa yao wenyewe, na sasa wanafanya mambo kwa mazuri zaidi kwa Simba ambao wanaandika bao la tatu katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Waarabu wanasema man dharaba nafsihi la yabki, anayejipiga mwenyewe katu hawezi lia. Walichokifanya wanagharamika wenyewe Stand United. Meddie Kagere akionyesha ishara ya kushukuru kwa ambacho kimepatikana katika kona ya Chiza.
Hilo ni goli la tatu bwana, tumeliona Tobi goli hilo.
mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni goli la Meddie Kagere. Kwa sababu gani? Kwanza, wakati ile kona inapigwa na Shiza Kichuya, Medi ameruka, kuruka ule mpira aliukosa. Lakini wakati Eric Mulilo anaucheza na kichwa kuweza kuuondoa, umegonga kisogoni Kwa Meddie Kagere kuweza kuingia nyavuni. Kwa jinsi nilivyoona, na naweza nikasema 100% ilikuwa hivyo. Wakati Eric Mulilo anauondoa mpira kwa kichwa ukagonga mgongoni kwenye kisogo cha Meddie Kagere kuweza kuingia nyavuni. Lakini katika mchezo huu magoli matatu yote walofunga Stand ikiwemo ile goli ni uzembe wa defense line. Angalia ule mpira wakati Eric Mulilo kauondoa na kichwa, goalkeeper Mohamed Makaka haukuwa mpira wa kasi sana, ulikuja katika himaya yake au katika mikono yake, akashinda kuondoa kwa kupunch au kukamata mikononi. Lakini pale pale katikati yao kulikuwa na beki mwingine ambaye alikuwa amesimama katika ule mwamba, alikuwa na uwezo wa kuondoa na mguu wake wa kulia au mguu wa kushoto, au goalkeeper mwenyewe Mohamed Makaka kuweza kuclear kwa 100%, aidha kama alitaka kucheza kwa kupush au kukamata. Lakini magoli yote katika mchezo huu yalisababishwa na umakini mdogo wa defense line ya Stand United. Lakini na hili goli mimi kwa upande wangu 100% nampa Meddie Kagere. Wakati Eric Mulilo anauondoa kwa kichwa ukagonga kwenye kisogo cha Meddie Kagere ukaweza kuingia nyavuni.
Mkeyenge, na wewe unaona kama Kagere amegusisha huo mpira?
Mimi naona kama ni goli la kujifunga Eric Mulilo. Kwa sababu kwanza unajua inakanganya kidogo. Ukimsikiliza mtangazaji anamzungumza Meddie Kagere. Mechi wakati inaendelea wanaonyesha labda mfungaji wa goli Eric Mulilo. Kwangu mimi naona pale hili ni goli ambalo beki amejifunga, lakini Meddie Kagere kwa sababu alihusika tu kuwepo eneo la tukio.
Mulilo, Mohamed Makaka mpira umemponyoka mkononi Charles Abel.
Sidhani kama mpira umemponyoka, ni uzembe tu, kwa sababu inavyoonekana kwa akili ya Makaka ni audake ule mpira haraka aanze kuuanzisha wakati yani kama kuwawahi Simba ambao walikuwa wengi wamekaa kwenye zoni yake.
Aanze.
Sitaki kuamini kwamba kwamba labda Makaka mpira umemponyoka, kwa sababu unaona anamlaumu kabisa beki mwenzie, anamlaumu beki ambaye alikuwa amesimama kwenye mstari. Maana yake kwamba hata mwenyewe intention ya sasa anamlaumu kwamba pengine mimi mpira umenitoka, wewe unatakiwa kuuokoa. Kwa hiyo sijajua kwa sababu pengine labda kiwango ubora wa glove ambazo amezitumia jana au labda yeye mwenyewe tu
Lakini alikuwa bora sana Makaka.
Zinashinda kukechi mpira.
Kuna hatari nyingi amezokoa. Hii sijui ilikuwaje akafanya makosa ya kizembe namna hii.
Ahmed una kuwa bora hakukufanyi kwamba ukose ushindwe kulaumiwa pindi unapofanya kosa la kizembe. Hili ni goli la kizembe ambalo Makaka amewafungisha Stendi, kwa sababu katika mpira goli moja ambalo unafungwa lina madhara makubwa sana. Unaweza usione madhara yale kwa sasa hivi, lakini ukaja kuyaona baadaye, kwa sababu leo hii ameruhusu ibao. Kama ikitokea Stand amelingana timu na pointi, tunaanza kuhesabu tofauti ya mabao ya kufunga na kufunga. Anakuja kuhukumiwa na ile bao moja tu ambalo pengine angeweza kama asingefungwa labda lingeweza kuokoa mwisho wa siku. Kwa hiyo hili ni goli ambalo Makaka amechangia kwa ni uzembe wake. Ana uwezo ukashindwa kumlaumu. Na kama ingekuwa golikipa naye anajifunga kwa kudaka mpira kuna nini, basi mimi ningesema goli la Mohamed Makaka amelifunga.
Saidi Ndemla jana namba 6 alichezeshwa na akaonekana kuwa bora kabisa. Si kawaida kwa Ndemla kutumikia namba hiyo. Tobi,
Ni kweli ilikuwa haina budi, ni mtu ambaye alikuwa kwenye kikosi ambaye anaweza kucheza katika position hiyo, kwa sababu ukiangalia James Kotei ambaye anaweza kucheza katika position hiyo pamoja na Jonas Mkude.
ona shoti lake hilo.
Mkude anaumwa, James Kotei ana ile suspension ambayo ameipata baada ya kufanya kitendo ambacho sio kizuri dhidi ya mechi ya Yanga. Lakini pia Erasto Nyoni ambaye ana character angeweza kucheza katika ile eneo.
Tutakuja kuiangalia vizuri pia hii clip baadaye, na yenyewe kama ina ukakasi ukakasi hivi.
Yes, pia Erasto ambaye anaweza kucheza katika ile eneo naye ambaye naye ana suspension na kuwa na kadi za njano. Kwa kuja katika timu yao, mtu ambaye ana asili ya kucheza katika ile eneo ambayo yuko fit ni yeye pamoja na Dilunga. Yeye Dilunga pamoja na Mzamiru Yassin. Dilunga na Mzamiru wametoka injury. Kwa hiyo alikuwa Ndemla ndo mtu ambaye anapaswa kucheza katika eneo. Lakini pia katika mchezo wa jana mimi kwa nilivyomwangalia muda mwingi sana alicheza kwa umakini mkubwa sana katika eneo. Kwa sababu gani? Muda wote akipata mpira, touch ya kwanza, touch ya pili anaweza kuachia. Na muda ambao anastahili kama namba 6 aende kuokoa, alikuwa anaenda kuokoa. Kwa hiyo Ndemla anampa credit kwa 80% chini ya 100 kwa mchezo huu. Katika position ya jana aliweza kucheza sahihi sana. Na tukija ile goli ambao waweza kuzungumzia alifunga wa Mohamed Ibrahim Mokabaye, mimi kwa upande wangu naweza kusema ni clear goli kabisa. Wakati Faulo Ndemla anaanziwa alishoot ukagonga mwamba. Kulikuwa na watu wawili walikuwa wachezaji wawili wa mbele Simba walikuwa kweli Katika offside position walikuwa mbele wale wawili, lakini Mohamed Ibrahim alitoka nyuma ya defense line
Katokea nyuma
Sawa, lakini sawa, unamuona ni Okwi yule ana
ya Stand kuweza kufunga hilo goli.
na Kagere.
intention ya kufuata mpira alafu baadaye akauacha.
Ameukosa, ameufuata, sio yeye. Hao wote wawili wameufuata mpira.
Kwa hiyo kitendo cha wao kuingilia mchezo
Kuinterfere inaweza ikawa, lakini kwa mtu ambaye alikutana na huo mpira, Mohamed Ibrahim alikuwa nyuma ya mabeki au wachezaji wa Stand kuweza kufunga hilo goli. Na mimi kwa upande wangu
Kwa hiyo Mo Ibrahim hakuwa offside.
hakuwa offside, walikuwa offside position.
Okwi na Kagere. Sasa tunasubiri nini tena hapa? Charles Abel unasemaje?
Maelezo ya kwanza kabisa, sheria nambari 11 ya mpira wa miguu wanakuambia si kosa kwa mchezaji kuwa katika eneo la kuotea.
Sawa.
Okwi na Medi walikuwa katika eneo la kuotea, sawa, tunakubali, lakini baada ya mpira kupigwa mchezaji ambaye yani Mohamed Ibrahim ambaye alifunga ile bao hakuwa katika eneo la kuotea.
Hawa hapo ndio.
Na wakati mpira unapigwa Mohamed Ibrahim yule pale yupo katikati ya yuko nyuma ya yani yuko kama unahesabu kuna wachezaji umeshapigwa mpira ndo anatoka sasa katika wale mabeki huko ndo anawavuka sasa, anawapita anakwenda
Hapo hapo sawa, huku tunaangalia hapo. Kuna beki kama watano wako mbele yake. Lakini wakati huo mwangalie Okwi na yeye anaufuata ule mpira.
Okwi haja uinterfere mchezo.
Aliufuata, alikuwa na intention ya kufuata. Alipomuona Mo anakuja kwa nyuma akauacha.
Tunapima vipi intention ya kufuata?
Ile pale alifuata ule mpira.
Medi,
Tunapima vipi kwamba ni intention ya kufuata?
Ninaangalia lakini au mna
Chaz, kuna naweza kukurudisha nyuma, kuna kitu kimoja waamuzi.
kabla kwenda kurudi nyuma, hebu tuangalie ile scenario.
Yes kabisa.
Baada ya kugonga post pap, Okwi anataka kufuata akasita, baada ya kumuona Mo anakuja nyuma akaacha amwachie Mo.
Yes kabisa. Kuna kitu kimoja.
Oko amenusa
Yes, kuna kitu kimoja waamuzi wenyewe wana kitu chao kinaitwa una apply see and waiting. Yani unasubiri kwanza alafu uone. Sometimes unaweza kuona kuna pasi inapigwa katika eneo sahihi, yule mchezaji anaweza kaa yuko katika offside position akasimama, lakini kuna mtu anatoka nyuma yake ambaye yuko kwenye offside position anakuja na wao ule mpira anaweza kufanya kile kitendo. Na ukiangalia mchezo ili tukio au mchezo, shuti limepigwa na Ndemla, wakati ile shuti linaondoka Okwi na Kagere walikuwa na yani kama mastreka wanafuata paka kuona mwisho wa lile tukio, lakini wanakwenda kufuata ule mpira, unagonga post, unarudi ulipotoka. Unarudi ulipotoka, unakutana na Mohamed Ibrahimu ambaye yuko onside, hayuko offside position, anaweza kufunga lile goli. Kwa upande wangu mimi bila kupepesa macho, ili lilikuwa ni goli clear kabisa Mohamed amefunga, ila line 2 ameweza kumnyima goli.
Charles Abel naona una ni clear goal.
Ni goli halali.
Goli halali. Sawa. Kukosekana kwa Ndemla, kukosekana kwa Mkude, Kotei, Boko, lakini bado timu inaonekana kuwa stable. Mkenge.
upana wa kikosi. Upana wa kikosi kwa maana itazame Simba, kuna watu tangu msimu umeanza sidhani kama wamefikisha hata dakika 10. Mohamed Rashid kutoka Prison hajacheza bado, lakini yupo katika kikosi, hajapata nafasi. Kwa hiyo kuna jana unakuta maigizo ya Juko Mushdi ameingia katika kikosi, amecheza vizuri. Ingizo la Ndemla mwenyewe kwenye eneo la defense midfielder, nafasi ambayo alikuwa anaicheza katika Simba B. Tumemuona Ndemla na baadaye pia tukamuona Kaeza naye ameingia. Kwa hiyo upana wa kikosi cha Simba ndio unafanya usione pengo labda la Mkude, la Boko ama pengo la Kotei.
Lakini pamoja na upana wa kikosi cha Simba, mimi kwanza naisifu nasema wazo la mwalimu Patrick, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba jana ametumia vizuri kukosekana kwa Mkude pamoja na Kotei ambao ni kiasili ni viungo wa kukaba. Ameanzisha watu sita ambao ni kiasili ni washambuliaji, viungo washambuliaji pamoja na washambuliaji, kwa maana kwamba anataka timu ianze kushambulia kutokea nyuma, kwa sababu Ndemla ni mtu ambaye anaweza akapiga pasi za mbali.
Ataki.
Yaani anaweza akaanzisha timu hata akiwa katika eneo lake akapiga akachezesha pasi kwamba. Kwa hiyo inaonekana moja kwa moja mwalimu aliingia na mentality kwamba sisi ni timu kubwa, tunakwenda kucheza na Stand, ni timu ya daraja la kati au ni timu la daraja kulinganisha na sisi ni timu ya daraja la chini, haina haja ya kuogopa labda. Kwa hiyo hakuna haja. Ndio maana kama ukiangalia ameanza na wachezaji sita, ukiondoa wale wachezaji wanne waliocheza katika mstari wa ulinzi, waliobakia wote ni watu ambao kiasili ni washambuliaji. Kwa hiyo nipenda hiyo mentality ya mwalimu Patrick, na mwisho wa siku tumeona imelipa, wamepata mabao matatu.
Mbali na mechi hiyo, wananchi Yanga Afrika pia na wenyewe walishuka dimbani dhidi ya Alliance na kumtandika mtu goli 3-0, magoli yakifungwa na Harriet Makambo, Mrisho Ngasa pamoja na Ibrahim Ajib Ibra Kadabra. Tutazame magoli hayo alafu tutarejea.
Medika.
Kwa mguu wake wa kushoto weka mpira mmoja juu juu huko, gonga kichwa Hamis Jocelyn Tambwe, bado anao Yanga. Paul Godfrey Ibrahim Ajib cheza na Amis Tambwe, bado anataka namna kuweza kufanya. Ibrahim Ajib Migomba weka Majalo ndani kule, Makambo! Papa Heritier Makambo kwa mara nyingine tena akiitendea jambo Young Africans na kufanya mashabiki kutokuwa na lolote linalozuia kuweza kushangilia, akienda kutoa pongezi kwa wote ambao anahisi wamechangia bao hili. Heritier Makambo, njia ya mazoea haihitaji tochi kupita wakati wa usiku, ndicho ambacho anaonyesha Heritier Makambo, na anapokea pongezi kutoka kwa wale ambao wamefurahishwa anachokifanya. Anaitanguliza Young Africans katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na wanapewa ukaribisho ambao hautawapendeza Alliance kwa mara ya kwanza wakihudhuria uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na anakaribisha hivyo. Inakwenda kuchongwa tena na Ibrahim Ajib ambaye alipiga faul iliyozaa kona. Weka ndani kule, bado weka tena ndani kule. Kaimara na Nasoro Mwinchi anasisitiza maamuzi yake kwamba hakuna kitu.
Mpira ulikuwa unazagaa zagaa pale, akakunjuka Deus David Kaseke na James Joseph akauzuia kwa tumbo.
Ule mpira ulimkuta kama mbwewe inavyomkuta ndege. Weka tena Majalo ndani huku sasa. Amerejesha tena Heritier Makambo, bado. Weka ndani kule, kaa vizuri Ibrahim Isaka. Alijaribu kufanya shambulizi. Tabanskara Kamusoko. Kamusoko jaribu kupenyeza na umeweza kupita. Haya, weka cross huku ndani. Ibrahim Ajib! Ibrahim Ajib Migomba anafurahisha na kukera. Ibrahim Ajib Migomba weka mpira mmoja mbele kule, sasa kuna watu watatu. Mricho Alphonse Anko ananiandikia bao la pili Young Africans.
Hao ni wananchi Makambo Ngasa pamoja na Ibrahim Ajibu. Goli la kwanza Makambo anaruka heda akiwa katikati ya mabeki wawili.
Kwanza kitu ambacho tumeweza kuiona katika mchezo huu, mwendelezo au ubora ambao ameonesha au anaendelea kuonesha Ibrahim Ajibu, kwa sababu katika magoli 14 ambao Yanga wamefunga mpaka sasa hivi katika mechi 7, ni Ajibu ameweza kufunga magoli matatu, ameassist na amefunga magoli matatu, ameassist 8. Kwa hiyo amehusika kwenye magoli 11 katika yale 14. Lakini ile goli naweza kusema kwanza umakini ambao alionyesha Heritier Makambo.
Unaona hiyo heda hapo?
Yes, umakini kwa sababu wakati Ajibu anauseti ule mpira anataka kupiga cross, unaona alikuwa yupo karibu na beki, lakini alirudi nyuma kukaa katikati ya mabeki wawili na kuweza kuruka kile kichwa akiwa yuko free kabisa.
Mabeki bila kuruka.
Yes kabisa. Mabeki wameruka lakini hawakuruka kwa kuweza kucheza ule mpira au kumgasi huyu Heritier Makambo
Yule beki wa nyuma hakuonekana kumdisturb chochote Makambo.
wa nyuma na wa mbele, kwa sababu wakati Ajibu anauseti ule mpira alikuwa yuko na beki wa mbele, lakini wakati mpira unakuja akakaa katikati ya mabeki wa mbele na wa nyuma yuko katikati yao akaweza kuruka ule mpira heda. Lakini kitu ambacho nakiona pia kwa Alliance, nakumbuka mwanzo wakati wanakuja kwenye ligi walikuwa na matatizo kwenye kumalizia, lakini kwenye mchezo huu pia nimeona matatizo mengine. Naweza nikasema sijui bado kutokana na uchanga wa timu yao au level ya timu yao wanashindwa kuweza kucheza kulingana na mechi kama hizi, kwa sababu unaona kabisa umakini mkubwa sana au umakini ulikosekana mkubwa katika defense line, kwa sababu magoli ambayo alifungwa kwenye mchezo huu mengi pia yaliweza kuzalisha, yes, yaliweza kuzalisha wakati kabisa kabisa, wakati Ajibu anapokea mpira, wakati anapokea mpira huyu Makambo yuko mbele ya beki, lakini wakati Ajibu anauseti anataka kuweka ndani, sasa huyu Makambo alirudi nyuma kabisa.
Naona hiyo. Unaona wakati mpira unakuja, mabeki watatu wanauangalia tu. Position ya kipa
Kipa ni position sahihi. Kwa wakati mpira unakuja hivi, goalkeeper lazima uibie mwamba ambao ule mpira unakuja.
ameliacha goli kabisa, lakini
No. Wakati mpira unapigwa, lazima mpira unaenda kule, golikipa alikuwa lazima IBM ambao wa kule. Lakini crossing kanatoka upande ule kule wa kushoto kwa Gadili Michael na kuja huku. SSM angefanya hivyo kuweza kurudi huku. Lakini credit ya kwanza tumpe Makamba, ameonyesha utulivu mkubwa sana kuweza kupiga lile goli la kichwa. Wakati anapiga kichwa anamwangalia goalkeeper kwa sehemu gani anaweza kumhamisha. Lakini pia ubora na muendelezo wa Ibrahim Ajibu unaweza kuwafanya Yanga kuweza kupata matokeo mazuri.
Goli la tatu, mabeki wote wanakwenda mbele, alafu inapigwa out, anakutana nayo Ajibu anapasia nyavu. Charles.
Nadhani ni utoto wa Alliance kwa sababu
Goli la pili.
ndio maana ili la Ngasa nalizungumzia bao la tatu la Ibrahim Ajibu.
Hili ni la Ngasa. Goli la tatu la Ibrahim Ajibu, naam.
Ndio maana nikasema nadhani ni utoto au uchanga wa Alliance, kwa sababu kama umewafuatilia hata aina mabao ambao mengine wamefungwa mawili, yale mengine mawili ni kwamba wanaonekana wanautamani mpira. Hawaangalii mchezaji ambaye, yani hawaangalii madhara ya mtu ambaye hana mpira. Wao kama umeangalia kama ile goli la kwanza la Makambo, wao walichoki akili yao yote ilikuwa kwenye mpira, lakini si kumaki Heritier Makambo.
Sikumaki mtu.
Lakini hata ile bao tena la Ajibu, kama umeona akili yao yote ni kwamba kwenda kumaki, yani kuelekea wa mpira na sio kuangalia kwamba pengine huyu mtu ambaye yuko labda yani ni hesabu zao zilikuwa za ovyo, kwa sababu si wote lazima, yani mnaposhambuliwa labda mpira unapopigwa pembeni, sio lazima wote muingie kwenye eneo lenu, kwa sababu bado kuna wachezaji wa timu pinzani watakuwa wanasogea kuja kwa naam.
Ili hapo. Namuona Ajibu yuko peke yake.
Maana yake kwamba si
Hiyo sio, lakini inataka kufanana na hiyo.
Ni move hii. Umeona? Mpira unaenda kupotea hapo.
kwa hiyo maana yake kwamba yani wanakosa ule uzoefu wa kujua kwamba katika mechi kama hizi, katika mashambulizi ya aina hii, kwamba si kwamba kila wakati mpira unaweza ukapigwa katika eneo letu.
Move hii hapo. Unaona mabeki wote wanaangalia mbele, Ajibu anabaki
Ajibu anaomba, anapokea, anapiga,
Ajibu ni kama kajivua
peke yake.
hajakaba. Kwa hiyo maana yake kwamba hao wote akili yao kwamba mpira utapigwa golini tuokoe, lakini hawakuona wanakumbuka kwamba pengine mpira unaweza ukapigwa kwa staili ya V urudi kama unatolewa nje, yani unarudishwa tena ndani ya uwanja, na pengine labda wachezaji wa timu pinzani wanasogea kuja kwenye eneo letu.
Ajibu.
Kwa hiyo ni uchanga wa Alliance kwenye ligi na udogo wao umewagharimu mpaka wameweza kufunga magoli marahisi namna
Kwa ufupi kabisa Mkeyenge, Makambo amefunga magoli matatu yote kwa kichwa. Hii ina maana gani? Ni bora zaidi kwenye eneo hilo ama
Unaweza kumzungumza Makambo kama Amistambo mwingine ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kutumia kichwa chake na kuruka juu labda na kuchagua engo, labda apige katikati, kulia ama kushoto. Kwa hiyo mimi namuona ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kutumia vizuri kichwa chake.
hiyo. Lakini nadhani mabao mawili, kwa sababu mechi ya Coast haikuwa bao la kichwa. Ilikuwa ni mechi ya Mtibwa alifunga kwa kichwa na hii ya kichwa, lakini ya Coast alifunga na mguu wa kushoto.
Mechi ya Mtibwa alifunga kwa kichwa na hii na kichwa.
Pamoja na ubora ambao Ibrahim Ajibu ameuonyesha na kila kitu na kila mtu anamzungumzia yeye sasa hivi, lakini kocha wake Mwinyi Zahera ni kama hajaridhishwa hivi. Na hebu tumsikize kocha Mwinyi Zahera anasemaje kuhusiana na Ibrahim Ajibu, alafu tena tukaangalie mechi nyingine ya Azam FC dhidi ya African Lyon.
Heritier Makambo.
Si yeye ndio na siri yake. Mimi sina siri.
Lakini utakuwa na mchango kutokana na nafasi ambazo unakuwa unamchezesha Ajibu, lakini pia kulingana na mfumo wa timu.
Hapana. Ajibu kwa wachezaji ya matimu yote naliona hapa ya ligi, timu 20, 20. Kweli timu 20 kwa akili ya mchezo. Siyaona hata mchezaji mmoja ana akili saa ya nani. Ajibu. Ajibu ni mchezaji mbele ya kupata mpira alishajua nitafanya nini. Wachezaji wengi wanapata mpira ndio wanasema nifanye aje? Meajibu iko na akili sana sana sana. Ila kuna mkosea kitu kidogo tu. Ni ile nani? Strong determination ya kusema nitumike nguvu sana. Ajibu aicheza hapa kufuatana na akili yake. Kwa wachezaji wengi wanakimbia mbio mingi bure bure, wanajichogesha bure, hawana akili. Meajibu difference na wale wengine ni mimi sisema wachezaji wangu, mimi nasema wachezaji wengi hapa wa Tanzania wanacheza ni wazuri, wanakimbia. Meakili ya mpira haina tu kukimbia. Unasikia? Ile Ajibu iko na ile akili ya kufanya pass, kama iko na volonté, determination ya Ajibu, kama anapenda leo nifanye. Hakuna mtu anaweza kumzibia, hakuna. Hakuna. Ile mwe mnaona kama ni maajabu anafanya pace mingi, mimi kwangu sioni hata kama ni ajabu. Juu ni ile ndio kaliti yake ya kwanza, akili yake ya kuona mbele. Unaona ile pasi anampatia nani? Goli ya pili ile.
Uliona? Mbele ya kupata mpira alishaona mara moja. Ile wachezaji wengi hawana. Wachezaji wengi hawana. Haina ashiri, ni yake mwenyewe alizalika nayo. Sasa mwe uko unaona Ajibu wa zamani ni nini? Oh, Ajibu ni mvivu, apende kufunga. Mpira wa sasa hakuna mchezaji mwenye afungake. Mliona ku Barcelona, mliona ku nani team national team ya France, kuko mchezaji mmoja anatembea, au mpira ukapotea, hapana, wengine wafanye kazi. Hakuna. Wachezaji wote wanakimbia. Sasa Ajibu yeye iko na ile ya kusema kama mentality ya kusema kama mimi niko na quality moja kubwa, nifanye tu kama napata mpira nifanye hivi. Hatuna mpira, hawana mwingine. Kama angekuwa anasema sasa atumike zaidi ya kuwa na ile quality na yeye napoteza mpira mimi na mimi nafunga. Sasa hamwezi muona hapa, hawezi cheza hapa.
Unaweza ukajibu au usijibu.
Naweza jibu.
Kwa ufupi fupi kabisa, Tobi, unakubaliana kwa asilimia ngapi na maneno ya Mwinyi Zahera?
Mimi nakubaliana na Mwinyi Zahera kwa asilimia 99.9, na Ajibu au si Ajibu, wachezaji wote wa Yanga wakiwa wanamsikiliza au wanafanya kama Mwinyi Zahera anavyohitaji watafika mbali sana, kwa sababu afichi wala azunguki, anasema mapungufu na kila alichokuwa nacho mchezaji. Mfano hai, Ajibu anakuambia ni mchezaji ambaye akili yake ya kwanza au karakta yake ya kwanza aliyokuwa nayo ni kuona labda pasi ni mpe nani, au akishapokea mpira anajua wapi kwa kupeleka. Kwa hiyo hicho kwake sio surprise. Surprise kwake ni Ajibu kuweza kutumia nguvu au matumizi mazuri ya nguvu, ndio kitu ambacho itakuwa surprise kwake. Na sio kwake, hata kwa wachezaji wengine pia.
Abdullah Mkeyenge?
Mimi namshangaa kidogo Mwinyi Zahera, labda anashindwa kujua neno maana timu. Tumekuwa tukiona hata kuna mjadala sasa hivi unaendelea Ulaya. Mtazame Pogba Manchester na Pogba Ufaransa. Timu maana yake ni muunganiko, kwamba ubora wa Ajibu unatokana lazima kuna watu wawepo wanamfanyia kazi. Ajibu unaweza kumzungumza kama Mesut Ozil ya Arsenal, unaweza kumzungumza kama Zidane. Na Zidane alishawahi kusema kwamba ili umpate yeye akiwa bora, anataka chini yake ama nyuma yake awepo Vieira ama Makelele. Kwa maana gani? Au wanamrahisishia kazi. Kwa hiyo na kazi yake ni kuchukua mipira na kutengeneza nafasi. Kwa sababu Messi akabi.
Messi anakaba akabi mpaka anapata kadi za njano, anakuwa anafanya nini mwenye?
Mara mwisho niambie lini amepata kadi nyekundu.
Wakati anavunjika mkono juzi dhidi ya Sevilla alikuwa anafanyaje? Anafanya nini? Alikuja kwa nyuma anamfuata mtu, ndio yule mtu akampush. Sasa hapo alikuwa anakaba, anafanyaje?
Sasa hivi kweli unaweza ukataja kweli watu wanaokaba ukamtaja Messi? Tuongee ukweli. Tuongee ukweli Ahmed.
Charles, unasemaje kwa Mwinyi Zahera comment yake?
Mwalimu amezungumzia kiufundi na kama umeelewa vizuri mwalimu hajambeza Ibrahim Ajibu, lakini nadhani unajua football, wanasema mpira wa miguu ni mchezo wa kasi. Football is a running game, kwamba huwezi ukacheza mpira kama upo unasema upo labda unacheza golf, kwamba ukishapiga mtupio wa golf labda basi tayari una enjoy. Maana yake ni kwamba kuna wakati timu inakuwa na mpira na kuna wakati timu inakuwa haina mpira. Kwa hiyo nadhani mwalimu anajaribu kumkumbusha majukumu yake Ajibu, lakini sasa shida yangu inakuja ni moja kwamba inakuwa ni vigumu dunia kumuelewa mwalimu Zahera kwa sababu tunasema mabao ndio yanaamua matokeo. Sasa kama Ajibu anahusika katika mabao 11 kati ya mabao, naomba naendelea.
Katika magoli 14.
Kwa hiyo kama anafunga mabao 11, anahusika na mabao 11 kati ya mabao 14, manake dunia inakuwa ni vigumu kumuelewa kile ambacho Zahera anakilenga, ingawa anaongea kitu sahihi na kwa wakati sahihi.
Kwa kwamba Tanzania anafunga, lakini tukumbuke Ajibu ameshinda trial nyingi na anafeli. Inawezekana mfumo wake huu ambao anautumia hivi sasa ndio anamfelisha. Na ndicho ambacho anakisema Ajibu kwamba ndicho ambacho anakisema Zahera kwamba akiendelea kucheza hivyo ataendelea kukaa hapa hapa.
Kwa sababu yani ndio maana nikasema kwamba unajua watu wengi wanamwangalia Ajibu pindi timu inapokuwa na mpira, lakini hawamwangalii Ajibu timu inapokuwa haina mpira. Na sasa hivi mpira unaondoka katika ile zama ya kusema kwamba mchezaji fulani yeye jukumu lake ni kupewa tu pasi achezeshe. Mpira tunasema ni, ndio maana mwanzo nilisema kwamba mpira ni mchezo wa kasi. Football is a running game. Lazima yani uwezo tu kukaa ndani ya uwanja unakuwa na wachezaji kama, kwa sababu tayari kuna Makambo ambaye si mpambanaji wa kwenda kuipambania mipira. Sasa unapokuwa na Ajibu maana yake umeshapunguza nguvu. Kama Ajibu naye anataka acheze kama anavyocheza Makambo ambaye ni mtu wa mwisho, maana yake umeshapunguza nguvu kazi ya timu ndani ya uwanja. Kwa hiyo mwalimu anaongea kitu sahihi nadhani.
Ahmed, kwa kuongezea, samani kwa kuongezea, ujue kila timu inakuwa na mchezaji wake anakuwa free role.
Asante Mkeyenge, asante. Najua Maslahi binafsi hapo. Tuhame hapo tuanze tukawatazame Azam FC ambao wamezidi kujikita kileleni mwa ligi kuu baada ya kuitandika African Lyon magoli 2-1. Magoli ya Yahaya Zaidi na Abdallah Kheri yameiweka Azam kileleni, wakati goli la Hood Mayanja halikuwasaidia sana African Lyon. Tutazame mechi hiyo wakati mipango ya goli magoli yakiwekwa sawasawa hapo. Azam FC bado hapo kileleni. Wanastahili kwa namna ambavyo wanacheza Chaz.
Nadhani wanastahili kwa sababu ni timu ambayo kwanza wanafunga mabao, lakini pia wana ukuta imara. Azam mpaka sasa hivi imeruhusu goli 2 tu. Sasa timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi, maana yake haiwapi nafasi wapinzani kuscore, kufunga, lakini yenyewe pia kama tumeona hapa kama juzi ukiangalia na African Lyon wamefunga, wametanguliwa, wamefungwa bao na Lyon, yani ilikuwa 1-1, wamewafunga Lyon, Lyon akasawazisha, lakini mwisho wa siku wakapata bao la pili. Kwa hiyo ina maana tayari tunaamini kwamba hii ni timu ambayo ina uwiano mzuri wa kuzuia, lakini pia ina uwiano mzuri katika na kushambulia. Kwa hiyo nadhani wanastahili kuwepo hapo kwa sababu wamecheza, wametumia vizuri nafasi ya kucheza katika uwanja wao nyumbani, lakini pia hata walivyoenda katika viwanja vya ugenini ambavyo ni vigumu kanda ya Ziwa, hawajapoteza mchezo. Kwa hiyo nadhani wamestahili na pengine wanaweza wakafanya kitu msimu huu.
Hii ni dakika 90 ya Azam Sports 2. Tukapate matangazo alafu tukirejea atakuja kuangalia kuendelea na mechi hii kati ya Azam FC dhidi ya African Lyon. Dakika 90 imerejea tena na ni ungo ya pili hii, na sasa tuzetu tukatazame magoli ya African Lyon dhidi ya Azam FC. Lakini kabla kwenda kutazama magoli hayo ya haya zaidi, kama amerejea hivi.
Ni kweli kwa sababu ukiangalia awali alikopo msimu wakati unaanza nafasi yake haikuwa nzuri kwenye kikosi hicho. Ulikuwa unamuona anacheza tofauti wa Coutinho pamoja na Dan Lyanga. Lakini naona urejeo wa Ngoma au mechi ya kwanza Ngoma anacheza dhidi ya Lipuli, nafikiri mwalimu aliona kuna kitu fulani naweza nikamuongezea au nikaongeza kati ya Ngoma na Yaya Zaidi, kwa sababu Yaya Zaidi ni mchezaji mzuri sana katika kutengeneza nafasi, ingawa pia ana uwezo wa kufunga. Partnership yake nzuri katika mchezo ule, nafikiri mwalimu aliweza kujiamini zaidi kwa yule mchezaji na endelea kumpa nafasi. Tukija kwenye mchezo huu unaona Yaya licha ya kuweza kufunga goli pia aliweza kusababisha goli ambalo lilifungwa na Abdalla Hairi, kwa sababu ni kona yake, alipiga kona, kuna mchezaji wa Azam alipiga kichwa, beki wakati anauokoa ndo ukamgonga Abdalla Hairi ukaweza kuingia. Lakini kidogo nataka nizungumzie mechi ya Azam dhidi ya African Lyon. Hii ni dabi ya unaweza kusema ni Temeke au Mbagala, kwa sababu mara ya kwanza kabisa hizi timu zinakutana ilikuwa ni mwaka 2007. Kipindi hicho zote zilikuwa ligi daraja la kwanza. Azam walikutana na kipindi hicho wanaitwa Mbagala Market, walikutana na African Lyon. Mechi hiyo ilisha kwa sare bila kufungana kwenye ligi daraja la kwanza. Wakati huo mwaka 2006 TFF au Shirikisho la Soka Tanzania lilitoka kuvunja madaraja kwanza ligi daraja la kwanza, sio la pili, la tatu mpaka la nne. Ligi ilikuwa inacheza kama kwa mfumo fulani hivi, sio unatoka chini unaenda taifa, wako kwenda juu. Kwa hiyo walikutana mwaka 2007, mechi yao iliisha bila bila. Lakini kuna mechi hiyo ambayo ya kwanza nakutana ilizaa manahodha wawili wa timu ya taifa kwa nyakati mbalimbali. Mbwana Samatta ambaye sasa hivi anacheza KRC Genk alikuwa nahodha wa Mbagala Market pamoja na John Bocco Adebayor alikuwa ni nahodha wa
Sante Tobi, tutazame goli hili la kwanza la Hood Mayanja la African Lyon.
Ya tatu inaonekana anataka kurejea, maana anazipiga zote zinaenda zenyewe. Ameanzisha tena nyingine, Hudi Mayanja piga chini chini ile, yule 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 wa msimu wa mwaka 2016-17 Hudi Mayanja ambaye alifunga goli Azam wakasawazisha dakika za mwishoni kabisa. Leo kafanya yale yale, lakini katika mtindo tofauti. Hudi Mayanja anawatanguliza African Lyon kama kawaida, maana sasa inakuwa ni kawaida hii.
Ulitengwa mpira kwa kona fupi baada ya kupatikana kona ya tatu, na kwa jinsi ambavyo Hood Mayanja alivyojitenga na kuwekewa mpira ule, akapiga shuti ambalo likawa deflected ama kuguswa na Mudathir Yahya Abbas kiasi cha kuweza kumpoteza Maboya, Mlinda mlango Raza.
Charles Abel, ni kama mabeki wa Azam FC walichelewa kutambua triki ya African Lyon kwamba wataanza kona fupi, alafu kwa sababu mpaka Hudi Mayanja anapokea mpira kwenye 18 bado mabeki wa Azam hawaja move kumfuata.
Ni kweli. Na kama ambavyo tulizungumzia ile mechi ya Simba na Stand kwamba wakati mwingine wachezaji wetu wanakuwa wenyewe yani ni kujisahau tu kwa kawaida ambako kunawatokea tu wachezaji wengi kwamba wanaamini kwamba kutokana na aina ya maumbo ya wachezaji wa African Lyon kwamba hawakudhani kwamba yule mchezaji kama Mayanja hata akipokea mpira pale anaweza akawa na madhara, lakini katika hali ya kawaida pia ni makosa, kwa sababu katika mpira hutakiwi kutabiri, yani kucheza kwa kutabiri kwamba yule anaweza akawa na madhara huyu hana, hapana. Yani nafasi yoyote katika mpira ambayo unaifanyia kosa au labda unajisahau nayo ni hiyo hiyo ambayo mpinzani anaweza akaitumia kukuadhibu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mabeki wa Azam walifanya makosa na yameweza kuwaadhibu.
Tutazame goli la kwanza la Azam FC.
Sasa katikati hapa eleweki. Kutoka kwa mwana mpaka mjukuu. Cheza 1-2 maridadi, imepenyezwa tena kule pembeni, nafasi nyingine kwa Azam FC. Naingia nayo ile. Cheza nyuma ile, jaribu shuti la mbali. Yahya Zaid. Yahya Zaidi. Kijana wa nyumbani, kijana wa hapa hapa Chamazini. Wakati huo hataki kusubiri mpaka dakika za nyongeza. Yaani dakika 4 tu zimetosha wao kuweza kurejesha goli lile. Na sasa ni 1-1. Azam goli 1, African Lyon goli 1.
Wanasema kwamba siku zote msibani huanza mfiwa kwanza kulia, kisha waombolezaji ndio wakafuata. Yahya Zaid, kijana ambaye ni zao la Azam FC, anatumia fursa adhimu kwelikweli kuwarejesha mchezoni Azam FC kwa bao maridadi sana la mguu wake wa kuume.
Naona kama kuna shida ya taifa, shida kubwa ya taifa. Mabeki, goli hili linafanana na lile la Ibrahim Ajibu. Watu wote wanamwangalia Mahundi anayekokota mpira ambaye anazidi kujitokomeza kwenye impossible wengo, wanawaacha watu ambao wako free. Kama ambavyo Ajibu alifunga na ndivyo ambavyo Yahya Zaidi amefunga. Kuna shida kwa mabeki wetu Mkeyenge.
Na shida ni kweli shida, ni kweli shida iko.
Hawakabi mpira, hawakabi mtu, hawakabi nafasi, wanaangalia mtu.
Ukitazama mpira wa Kitanzania sasa hivi Ulaya kidogo ametoka kwamba beki anataka akutane na mtu yani ile yani kama kwenye contact akagongana naye. Lakini unakuta wenzetu sasa hivi wametoka kwenye kugongana wanakuja ukaba kwenye nafasi. Kwa sababu ukitazama goli kama ile pale Maundi pale kwenye impossible. Asingeweza kufanya chochote zaidi ya kutoa pasi. Lakini mabeki African Lyon umeona kama Maundi pale ndio mtu mwenye madhara. Wakati pale mtu mwenye madhara ni huyu Kuya Zaidi ambaye anakuja anapasiwa mpira na anapiga chini na kwa goli unampita golikipa.
Lakini Ahmed, pamoja na hilo kuna tayari kuna defender alikuwa kuna mlinzi alikuwa ameshaenda yani alikuwa ameshaenda kumdhibiti Maundi pembeni.
Naam.
Yani Maundi alikuwa anakimbia anatoka kabisa nje. Yani anaonekana kama ni mtu ambaye hakuwa na madhara. Kwa hiyo ilikuwa kuna mawili, ama apige cross ama aurudishe mpira kama anaurudisha tena ndani. Na uwezekano wa cross ulikuwa ni mgumu kwa sababu tayari yule beki ambaye alikuwa ameshaenda kumzibia Maundi. Kwa hiyo pengine mimi ninaweza nikalaumu mabeki, lakini pia hata kiungo hakuwepo kwenye eneo sahihi kwa sababu mabeki tayari wawili wale wakati wameshaingia, maana kiungo anatakiwa ashuke na ya zaidi, kwa sababu ukiangalia pale wachezaji wa Azam walikuwa ni namba sawa na idadi ya
Hajashuka na mtu, hajashuka na Zaidi.
Na mabeki wa African Lyon.
mabeki wao. Yani washambuliaji wa Azam walikuwa kwa watatu na mabeki walikuwa kwa wanne. Kwa hiyo ni uzembe tu ambao mimi nadhani kiungo pia viungo wa African Lyon wameufanya. Tunaweza tukawalaumu mabeki, lakini viungo wa African Lyon kama angekuwa na ile kusema kwamba wakumbuke kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza akaja kuwa na madhara baadaye, wangeweza pengine kutoruhusu ile bao.
Na hilo ni goli la tatu, tutaliangalia afu tuone nani wa kushikwa uchawi hapo. Hilo ni goli la pili kwa upande wa Azam FC. Bado wanapongezana. Mlinda mlango wa African Lyon analalamika kweli kweli. African Lyon wana bahati ya kupata magolikipa wenye miili mikubwa. Nakumbuka hata Youth Rostand. Hilo ndio goli la pili la Azam FC.
Abdalla Sebo, beki anauokoa, unamgonga kwenye mguu naingia.
Sasa kipa anacholaumu nini?
Ye kwa sababu hakuwa na sababu ya kwenda kuondoka pale golini kwake. Kwa sababu namba golikipa Ili atoke golini awe na uhakika kwenda kucheza ule mpira ili kujaribu kuutoa katika hali ya hatari, ama lazima uguse. Lakini kama kipa mpira umepigwa labda cross ama kona kama ile pale, unashindwa kwenda kucheza, unajiingiza kwenye msitu, alafu wewe unatoka unaenda kulaumu mabeki, ule unakuwa ni uongo.
Haya bwana, ndio hilo, alitoka bila mahesabu afu akapishana. Labda anamlalamikia beki wake wa mwisho ambaye mpira ulimgonga kwenye kichwa afu akashindwa kuclear.
No. Ili goli naweza nikasema linafanana kama lile goli ambalo walifunga Simba la Meddie Kagere ambalo tukalinasema lina utata fulani. Ni beki alisimama pale kwenye mwamba, lakini jukumu la ule beki ni kuokoa mpira kwa staili yote. Kwa mpira jinsi ulivyokuja umekuja na kasi, na uwezo wake wa kwanza ulikuwa ni kuucheza na kichwa. Na kweli amejaribu kuucheza na kichwa mpira kati unaelekea golini au unaingia nyavuni. Kwenye kuokoa wakati mpira unatua umeutoa kwenye mguu wa Abdallah Sendo na kuweza
Bwana Donald Ngoma huyo anakosa mpira yeye, anakosa goli yeye na kipa kwenye mita 2 hivi.
yeye na wavu.
Yeye na wavu.
Yes, maana ukiangalia wakati cross na iko ndani, wakati Ngoma alipo, golikipa alikuwa yuko pembezoni kule kabisa kwenye mwamba. Yeye na wavu ni kwenye kupasia.
Tunaruhusiwa kuwa na mashaka na uwezo wa Donald Ngoma kwa tukio hilo.
Nafikiri ni mapema sana. Ukiondoa mechi hii, mechi ya kwanza tu Ngoma anacheza ilikuwa dhidi ya Lipuli, anaingia dakika ya 62 anatoka Mudathiri haya. Alionyesha kiwango kizuri sana na aliweza kukosa nafasi ambazo alikuwa na uwezo wa kufunga pia. Lakini kuna mechi ambayo alifuata alifunga goli moja. Nafikiri ni umakini mdogo au kwa maseka wanatokea nafasi kama hizo kuweza kupoteza. Tumeangalia mechi ya Simba dhidi ya na Stand juu jana.
Lakini
Alex Kitenge alipata nafasi kama ile, alishindwa tu kupasia, alikuwa na nyavu. Kwa hiyo inatokea pia.
Unazungumzia watu wawili tofauti hapo, Alex Kitenge na Donald Ngoma. Charles Abel, Ngoma kwa tukio lile tuendelee kumwamini kama ni mmoja kati ya washambuliaji bora kabisa wa kigeni.
nadhani tukio lile binafsi alinipunguzia imani yangu kwa Donald Ngoma. Unajua swala kubwa ni kwamba tuangalie nishati ambayo Ngoma ameitumia katika kuuwai ule mpira.
Hakuwa disturbed lakini pale.
Ndio maana akasema tuangalie nishati ambayo ameitumia, kwa sababu mpira umetokea pembeni, Ngoma ametoka kwa kasi nyuma, anaiwahi ile cross.
Yaani hata yule beki ambaye alikuwa anamfuata anaonekana
Kwa hiyo pengine ulio mipira kama ile unakuta tayari hesabu umeshapishana na hesabu. Sababu ukiangalia ule mpira Ngoma akaupiga tayari alikuwa kama amelala, yani kama tayari ameshalala, maana tayari ukiangalia ni hesabu za Ngoma na matarajio yake, mategemeo yake ni tofauti na jinsi alivyokuta ule mpira. Kwa hiyo sidhani kwamba ni na mpira upo katika speed, yani Ngoma yuko kwenye speed na mpira upo kwenye speed.
Na mpira upo katika spidi, ina maana kwenye spidi ukiugusa kitu unaenda juu.
Kwa hiyo
unapaa.
Lakini Ahmed, neno moja tu.
Mbona kama mnamletea kwa nguvu sana. Bwana tuhame hapo twenzetu tukawatazame Mbao.
No, mimi simtetei, subiri niseme kitu. Subiri.
Tukatazame Mbao FC ambao wamemtandika Mtibwa Sugar goli 1-0 goli. Nimeruhusiwa tuendelee na mjadala.
Mimi kwa pale tunaona tunapitia mitandao mikubwa duniani ambayo inaripoti ya nchi mbalimbali ligi kubwa. Ronaldo, Messi, wachezaji wote wakubwa wanapokosa nafasi kama ile ya wazi wanalaumiwa. Kwa nafasi ile ambayo amekosa Ngoma, na heshimu uwezo wake, Ngoma ni striker mzuri na namuamini. Lakini kwa nafasi ile ambayo alokosa anastahili lawama. Kama ingekuwa ndo goli la kuamua kwamba Azam wanachukua ubingwa, Azam wanachukua kombe, au maamuzi yote anakosa nafasi kama ile, au pia hata nafasi ile ile. Kwa upande wangu mimi namlaumu kwa sababu tunaona hata Ulaya, ligi kubwa duniani, wachezaji wakubwa wanapokosa nafasi kama zile wanalaumiwa. The same tu kwa Ngoma.
Mkenge?
Mimi nikizungumzia kwanza issue ya Ngoma, hujue Ngoma kukaa kote Tanzania hajawahi kufunga hata magoli 15 katika ligi yetu. Sema ni mchezaji ambaye anawapa tension mabeki wa timu pinzani hadi mashabiki wao. Nadhani hiyo ndio silaha kubwa ambayo Ngoma anayo, kwa sababu ukimtazama hata Okwi ambaye msimu uliopita alipiga goli 23 katika ligi,
20 katika ligi, mashindano yote 23.
20 katika ligi, hakuwahi kufikisha hata magoli 10 katika muda wote ambao kacheza katika ndani ya misimu. Kwa hiyo unakuta Okwi msimu uliopita ndo alikuja Okwi tofauti.
Tuhame hapo tukaitazame Mbao FC ambapo mpaka muda huu tunaozungumza na wewe wanashika nafasi ya 6 kunako msimamo wa ligi kuu, na jana wakamtandika Mtibwa Sugar goli 1-0, goli la Saidi Khamis Junior. Kwanza tutazame goli hilo alafu tutakuja kulijadili.
Kazi yake murua inaonekana kwa Evergessis Johuki.
Roho ya mpira hiyo.
Matokeo yake ni kurushwa sasa kuelekezwa lango la Mtibwa. Anza uzuri Mayombya kwenye eneo la hatari, anajaribu kucheza uzuri kule kwenye nyavu 90.
Moja bao zuri kabisa, bao zuri kabisa la Tic Tac. Saidi Junior, Saidi Khamis. Bao zuri, nimesema atakayechanga karata, cross moja mrua kabisa imepigwa huku na Mbao anapata bao la kwanza. Cross nzuri kabisa akapiga acrobatic.
Kaweza bin Shaban Kado akawa hana la kufanya. Hashim.
Moja ya mjadala mkubwa kabisa, moja mjadala mkubwa kabisa.
Kazi nzuri sana.
Je, ni lipi goli bora ama goli zuri kati ya hili na lile la Ibrahim Ajib? Charles Abel.
Ili goli bora kuliko la Ibrahim Ajibu.
Mkeyenge? Tobi?
Mimi naweza nikasema nalipa nafasi goli la Ibrahim Ajibu.
Tuanze nawe Charles. Kwa nini hili ni zuri kuliko la Ajib?
Kwa sababu ukiangalia goli ambalo Ajibu alifunga, ule mpira ulivyookolewa na beki, unaona kabisa Ajibu ameusubiria.
Yeah.
Yaani ni kitu ambacho tayari kama alikuwa amekwishajiandaa nacho. Lakini ukiangalia mpira kama ilikuwa ni cross ambayo imepigwa haraka na huyu Saidi Junior muda huu yani ameupokea, yani hakutegemea, lakini muda huo huo haraka, yani naye kwa haraka akajigeuza na ukiangalia ameupiga na ncha ya mguu wake.
Ndio.
Yani ni ameupiga wanasema style ya volley, lakini pia wakati huo huo tena amepiga bicycle kick.
Kabinjua.
Kwa hiyo nadhani hili lina ufundi mkubwa kuliko la Ajibu.
Kwa nini la Ajibu ni bora unasema Tobi?
Naweza nikasema kwanza Ajibu alifunga goli hilo dhidi ya Mbao. Huenda huyu Saidi Jeyala ambaye ana magoli 3 kwenye ligi mpaka sasa hivi, magoli 4 kwenye ligi mpaka sasa hivi, aliona hicho kitu kwamba kinawezekana kwenye mechi yao dhidi ya Ibrahim Ajibu ambaye aliweza kufunga.
4.
Lakini so far goli la Ajibu wakati anapiga ile tiktaka au ile bicycle kick ambayo wanasema Chazi.
Hii hapo unaona ni kweli amesema Charles, ni kweli Ibrahim Ajibu amejiandaa vya kutosha.
Yes kabisa. Kabisa kabisa, lakini inaweza kawa kwanza nampongeza Saidi Jeyala amefunga goli zuri, lakini huenda akili yake au aliona kwamba Ajibu alifunga goli la design kama hili, huenda na mimi kwa sababu tunacheza position moja, tunavaa jezi zote namba 10, na mimi inawezekana kuweza kufunga goli kama ile ambayo aliweza kufunga Ajibu.
Kwa hiyo hiyo inaifanya goli lake lisiwe bora kwa sababu huenda ameiga kwa Ajib.
Lakini silikatai goli lake, naliheshimu uwezo alioweza kuonesha, lakini goli la Ajibu kwangu mimi ni bora. Kwanza pia imegonga posti, imeweza kuingia, lakini goli ile ambayo alifunga Saidi Jeyala ni goli ambayo wakati ameupiga ule mpira kwa aina yake umeenda golini moja kwa moja. Lakini pia si wachezaji mwenzako anafanya kitu kizuri, sio vibaya wewe kuiga. Huenda Ahmed amefanya kitu kizuri, mimi nikaiga, ndo ambacho kimeweza kumtokea Saidi Jeyala.
Saidi Jeyala anafikisha magoli 4. Mkeyenge, unamwonaje kijana huyu? Ni kama ameziba kwa utulivu kabisa nafasi ya Kiombo.
Habibu.
Habibu Kiombo.
Unaweza ukamzungumza kama ameziba, lakini mimi kuna kitu sikipendi katika kwa baadhi ya wachezaji wetu wa ligi za ndani. Unaweza sasa hivi tunamzungumza Saidi Jeyala, Saidi Junior, Saidi Hamis Junior.
Saidi Junior.
Msimu uliopita tulikuwa tunamzungumza Mohamed Rashid wa Prison ambaye yule amejiunga na Simba pamoja na Marcel Kaeza.
Ndio.
Misimu ya nyuma mingine pia kuna baadhi ya wachezaji pia tulikuwa tunawataja kwamba tunaweza wachezaji wanaweza wakaibuka, lakini sasa kutoka pale walipo kwenda mbele zaidi.
Tusizungumzie hizo historia, hem tumzungumzie huyu Saidi Juma Junior na kiwango chake na magoli yake mpaka hivi sasa.
Ni miongoni mwa vijana ambao wanakuja vizuri katika ligi yetu, kwa sababu unaona yuko na kocha ambaye kwanza anaamini pia katika vijana, Amdi Saidi. Kwa hiyo unamwona anakuja vizuri na ipo katika timu pia ambayo ina vijana wenzake. Unajua wapo kina Zamkufu Elias katika timu. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye anakuja vizuri katika timu.
Labda Saidi Junior wakati Kiombo yupo, huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anakaa benchi yani ni mchezaji ambaye amesotea sana benchi kwa sababu ya uwepo wa Kiombo.
Yes.
Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji ambaye atafanya vizuri sana kwa sababu kwanza ukiangalia Mbao ina idadi kubwa ya wachezaji ambao wanashambulia kutokea pembeni, ni tofauti na yeye ambaye ni mshambuliaji wa kati. Kwa hiyo uwepo wa Kiombo, kuondoka kwa Kiombo na akiangalia nafasi ambayo anapewa na haya magoli ambayo anafunga, anazidi kumtengenezea ile hali ya kujiamini na naamini atafanya vizuri zaidi hata hapa. Na mimi namtabiria anafunga magoli yasiyopungua 8.
Mbao anafikisha alama 17 akiwa na nafasi ya 6. Tobi, wanastahili Mbao kwa namna ambavyo wanacheza.
Yes, ni kweli Mbao wanastahili kwa sababu kabla hajafika hapo kwa nafasi ya 6 na pointi zao hazipishani sana na mtu ambaye anaongoza ligi, kwa sababu unaona mtu ambaye anaongoza ligi amecheza michezo 9 na pointi 21, nao Mbao kwa nafasi ya 6 hawako mbali sana na pointi ambazo mtu anaongoza ligi. Lakini wakati ambao kabla ya kufika hapo, wakati ligi ipo katikati hapa kuna raundi ya 5 ya 6 hapo katikati, ambao ishafikia hatua mpaka kuweza kuongoza ligi. Kwa hiyo kwa hiyo nafasi naweza kufikiri ni miongoni mwa nafasi ambao wanastahili kuwepo mpaka sasa.
Lipuli dhidi ya Kagera Sugar kwa ufupi kabisa.
Kwa kuongezea tu Ahmed, ambacho mimi naweza kuzungumza kwa ufupi, kama mpaka sasa hivi ligi yetu ipo katika raundi ya 9. Tumeshapata mabao mawili bora.
Hiyo Lipuli Kagera Sugar mkwaju mbali kabisa, unampita mlinda mlango Tobo, linaenda kufanana na goli la Owen Chaima dhidi ya Singida.
Owen Chaima Mbeya City dhidi ya Singida na Mfua.
Yap.
Kwa hiyo
Ona goli hilo, anawekewa kisigino, anajikunjua.
Kama kumbukumbu zangu ziko sawasawa, huu ni ushindi wa kwanza wa Kagera Sugar nje ya Kagera.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Na ukiangalia Kagera Sugar wa msimu huu, naweza nikasema wameanzia au wanaendelea kile ambacho walikifanya msimu uliopita. Kwa sababu msimu uliopita pia Kagera hawakuwa vizuri, na ukiweza kuangalia pointi ambazo walivuna kwa uhakika kabisa ni zidi ya Mtibwa Sugar ambao walishinda nyumbani na wakashinda pia na ugenini. Lakini Kagera ni miongoni mwa timu ambayo msimu uliopita haikuanza vizuri, na msimu pia inaendelea kutokufanya vizuri kama pale ipoishia msimu uliopita. Lakini Kagera Sugar ni timu ambayo naiheshimu. Kabla msimu uliopita ilimaliza nafasi ya tatu ikimfunga Azam pale katika uwanja wake Azam Complex.
Mechi ya mwisho kabisa.
Mechi ya mwisho kabisa. Lakini pia ilitoa kocha bora Mecky Maxime ambaye yupo kwenye kikosi mpaka sasa. Lakini pia ilitoa mchezaji ambaye alimaliza katika wachezaji ambao walifunga magoli mengi kabisa, Baraka Yusufu ambaye alifunga magoli 12 na akasajiliwa kwenda Azam. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo huenda inakutana na changamoto za hapa na pale, ingawa ni ngumu sana kuweza kupata matokeo mfululizo, lakini aidha uko mbele inaweza kupata matokeo mazuri
Charles Abel, Mecky Maxime ameanza kuonyesha ubora wake.
Lakini pia yani ukiangalia Tobi amesema kwamba msimu uliopita hakuanza vizuri, lakini Kagera ni miongoni mwa timu ambazo zimecheza mechi nyingi bila kupoteza. Unajua msimu mpaka sasa hivi Kagera hajapoteza.
Ndio.
Kwamba na hii ni mechi ya 18 mfululizo ya ligi kuu na wanacheza mechi 18 ukijumlisha zile za msimu uliopita za mwishoni na mpaka sasa hivi katika mechi za ligi, yani hawajapoteza katika yani mechi 18.
Yaani kwa ufupi ni kwamba tangu mwezi wa tatu mwaka huu Kagera Sugar hajapoteza mechi yoyote.
Tangu yani hajaonja, hajui kitu kinachoitwa kufunga.
Yaani kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu,
Kwa hiyo unajaribu yeah.
Na mechi ya mwisho walitia mchanga pilau la Simba.
kuanzia mwezi wa tatu
Kwa hiyo unajaribu kuona ni aina ya timu ambayo kadri siku zinavyozidi kwenda, yani ule ubora wao wamekuwa na mwendelezo wa ubora wao, na hii ni kitu ambacho binafsi nampongeza Mwalimu Meki kwa sababu shida kubwa ya timu zetu ni kuwa na mwendelezo wa ubora. Kama unaweza kucheza nyumbani unapata matokeo, na kama unakwenda ugenini pia unapata matokeo, upotezi ni sifa ya kipekee kwa mwalimu, lakini pia kwa timu. Kwa hiyo nadhani Kagera ni moja ya timu ambazo zitasumbua sana msimu huu.
Kwa
Lipuli bwana, katika mechi 10 wamefunga mabao 4 tu, lakini safu yao ya ushambuliaji ina shida. Safu ya ushambuliaji ya Lipuli
imefunga mabao 4.
mabao 4 katika mechi 10.
katika mechi 10
Yaani bila shaka hapo unaona safu ya ushambuliaji na shida. Wapo akina Malimi Busungu ambaye ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wanakuja vizuri kabisa katika mpira wetu, lakini akapotea hapo katikati. Kwa hiyo unaona kuna shida, timu inacheza mechi 10 imeshinda magoli 4. Kwa hiyo ukitazama hata kiwastani, ukitazama mizani yenyewe inashindwa hata kubalance.
Na ukiangalia Ahmed katika timu
Naam, haya ndo matokeo ya kiujumla katika wiki hii, raundi ya 10 hiyo.
ambazo
Sare sare maua zimekuwa nyingi sana.
No, sare 5, timu yani teams ziko 20. Sare 5, ushindi 5.
Hii ina maana gani, Charles Abel?
yani
Sare nyingi za bila bila.
mimi nadhani udhaifu upo katika safu za ushambuliaji. Sababu kama timu inakuwa na uwezo kama hairuhusu bao, maana yake kama hairuhusu bao na haifungi bao, hapo uwezo ukailaumu safu ya ulinzi. Maana yake ni kwamba safu zao za ushambuliaji zinapoteza umakini, hazijawa na ubunifu wa kuweza kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza au ambazo wanazipata. Lakini kuna pointi ambayo tulikuwa tunainanili ya Lipuli. Unajua Lipuli katika timu ambazo hazikupata maandalizi ya kutosha mwanzoni mwa msimu ni Lipuli, kama unakumbuka, kwa sababu ya hali ya kiuchumi ambayo walikuwa wanakabiliana nayo, lakini pia kuna sura mpya waliziongeza katika dirisha kubwa. Kwa hiyo katika dirisha kubwa lile. Kwa hiyo kama umeongeza wachezaji wapya hasa katika safu ya ushambuliaji, umeona kina Ngoa wameongezwa, akina Miraji, Madenge wanaungana na kina Pononga ambao walikuwepo. Kwa hiyo akina Busungu, kwa hiyo walishindwa kutengeneza. Unapokosa mechi za maandalizi ya msimu au program za maandalizi ya msimu, maana yake mwalimu anakosa nafasi ya kujua nani nimuunganishe na nani au kutengeneza muunganiko kwa haraka. Kwa hiyo itachukua muda mrefu sana Lipuli mpaka kuja kuwa, yani kufika hatua ya kuweza kuwa na uelewano kwenye safu yao ya ushambuliaji na wakaanza kufunga mabao.
Na huo ndio msimamo baada ya raundi ya 10. Azam FC wakiwa kileleni namna hiyo, nafasi wakiwa na alama zao 21. Tobi, kuna timu gani hukuipa nafasi alafu unaiona kwenye hiyo top 10 hapo?
kabisa. Ni timu ambayo iko katika nafasi ya 4, Singida United. Ni timu ambayo msimu huu kwa jinsi ambavyo changamoto ambazo wanapitia, hata msimu uliopita kipindi kilichopita nilizungumza pia, ni timu ambayo inapitia katika Changamoto ya uchumi. Ukiweza kuangalia wachezaji wao wengi wanaweza kujivua au wanaondoka. Juzi tuliweza kuona post ya
Miraji Adamu.
Miraji Adamu ambaye anacheza fullback ya kushoto, fullback ya kulia, tukaona pia ya Jamali Mwambeleko, wanaondoka wachezaji wengi kwenye kikosi chao. Pia unaona benchi lao la ufundi alipo strong, kuna baadhi ya watu wanaondoka. Kwa sikuitegemea Singida kuwepo katika position hiyo, imeweza kunisurprise. Lakini pia hata Mbao waga tunaona misimu miwili ambayo yote amecheza ligi ni timu ambayo inatumia nguvu kucheza dhidi ya timu kubwa, Simba, Yanga na Azam, na ni timu ambayo inatumia nguvu katika mechi za mwisho ili kuweza kubaki ligi kuu. Lakini unaona sasa hivi wako katika nafasi ya 6.
Charles Abel, utaniambia na wewe timu gani imekusurprise hapo. Mkeyenge, Yanga nafasi ya pili, wana michezo mitatu mkononi. Tunaweza kuwaogopa wakaja wakashikia usukani siku moja na wakaendelea hivyo hivyo,
So far Yanga mpaka
sababu akishinda yote mitatu hiyo, kwa mfano kama kiporo chao watakila vizuri na bilimbi, watafikisha pointi 20 na
pointi 9.
5.
20.
5. Sasa pointi 3 ni mechi 3
25. Mechi 3
Unajua
ni pointi
pointi
hesabu lakini
9.
9.
Tobi, 3 mara 3 si 9 hizo, 28.
Pale wana 19, wana 19, wanakuwa na 28.
Tuiogope Yanga Afrika kwa viporo vyao hivyo.
Yanga inaogopesha kwa sababu ukiangalia sasa hivi katika msimu huu ndo timu ambayo imejihakikishia ushindi kwa 100%. Walikosa ushindi katika mchezo wao dhidi ya watani wao Simba.
Simba.
Kwa hiyo unaweza kuona kwanza pia advantage nyingine ambayo Yanga wanayo, wanacheza katika uwanja wa Taifa, uwanja ambao umeuzoea, wamekuwa wachezaji wao wengi wa timu ya taifa Tanzania wamekuwa wakifanya mazoezi hapo, wakicheza mechi hapo, na wao wenyewe pia timu kama Yanga wamekuwa pia wakicheza mechi zao nyingi hapo. Kwa hiyo naona Yanga wanautumia vizuri uwanja wa Taifa na pia wanapunguza yale magepo, kwa sababu ukitazama kama pale wao wako wa pili lakini wana michezo mitatu. Lakini katika baadhi ya michezo mitatu ambayo wanatakiwa kucheza wanacheza katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo Yanga mimi kuna siku atakuja tu pale kileleni.
Tuko zile nafasi 10 za mwisho. Charles Abel, nani anakushangaza hapo?
Kwa kuangalia hizo nafasi za mwisho, ni timu ambayo inanishangaza ni Tanzania Prison ambao wako nafasi ya 16 kwa sababu
Ni kweli.
Kwa nini inakushangaza?
hao wamemaliza katika nafasi ya 4 misimu takriban mitatu iliyopita. Katika misimu kama minne iliyopita wamekuwa wakiingia katika nafasi zile tano za juu. Kwa hiyo kwa timu kama hii ambayo tulikuwa tunaitegemea kidogo, labda sasa hivi, kwa sababu mara nyingi unapokuwa unafanya vizuri msimu unaofuata wanakutegemea ufanye vizuri zaidi. Na sasa tofauti na Prisons ambayo tulitegemea pengine safari hii iendelee, yani angalau ipambane ama ibaki pale pale katika nafasi ya 4 au ipande zaidi, labda isogee mpaka nafasi ya 3 au ya pili au ubingwa. Inaendelea, imeporomoka zaidi na ipo katika kundi la timu ambazo zinapigania kubaki ligi kuu, sababu sasa tushaenda kwenye mechi ya 10. Hatuwezi tukasema tena kuna mechi nyingi mbele kwa sababu zinazidi kupungua. Kwa hiyo tunaiweka tu tayari kwamba kwenye kundi la timu ambazo zinapigania kubaki ligi kuu. Kwa hiyo kidogo Prisons imenishangaza, ingawa hizi zingine ambazo ziko chini hazijanishangaza kwa sababu ni kitu ambacho nilikitarajia. Alliance wameingia na timu ya shule ambayo ilifanya vizuri daraja la kwanza, ambao walicheza mechi 14 nyumbani na ugenini, mechi 7 nyumbani, mechi 7 ugenini. Hakuwa na changamoto kubwa, lakini ukiangalia Mwadui kundi kubwa la wachezaji wao wameondoka, wanaanza upya. Ukiangalia Biashara nao ni wageni wa ligi. Kwa hiyo ni aina ya matokeo wanayopata, mimi binafsi yanishangazi, ingawa napata wasiwasi kwamba kuna uwezekano mwishoni mwa msimu kama hali ikiendelea hivi kanda ya Ziwa ikawa ni kilio, kwa sababu katika timu 5 ambazo ziko chini, timu 3 zinatoka kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kama wasipojipanga mikoa ya Mara, Mwanza pamoja na Shinyanga, wanaweza wakajikuta wanaporomosha timu nyingi kama ilivyokuwa Tanga mwaka juzi.
Dua hilo la kanda ya Ziwa akilisema namna hiyo Charles Abel. Na basi kwa nukta hiyo tunafikia tamati kwa upande huu wa kujadili TPL kwa maana ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na hii inatupa fursa ya kwenda sasa kutazama Ligi Daraja la Kwanza FDL. Niwashukuru Thobias Sebastian pamoja na Abdullah Mkeyenge. Charles Abel, tutaendelea baadaye pamoja na Pascal Kabombe kutazama Ligi Daraja la Kwanza. Usiende mbali, ni baada ya mapumziko mafupi.
Tumerejea tena na hivi sasa tunakwenda kuitazama ligi daraja la kwanza FL, lakini kabla kwenda viwanjani kwanza tuangalie taarifa ya uchaguzi wa klabu ya Njombe Mji ambapo mwenyekiti Stanley Lugenge, mwamuzi wa zamani huyu, amechaguliwa kwa mwenyekiti mpya wa klabu ya Njombe Mji katika uchaguzi uliofanyika jana siku ya Jumapili. Wengine waliochaguliwa ni Lusabilo Mwakafuje ambaye ni makamu mwenyekiti pamoja na wajumbe watano wa kamati ya utendaji. Lugenge hakuhudhuria mkutano huo wa uchaguzi, hivyo tumezungumza na makamu huyo mwenyekiti Lusabijo Mwakafule. Hem, tumsikilize anasemaje mipango yake ya kusaidia Njombe Mji kunako FDL.
Wananjombe kifupi wanapenda mpira, wanapenda mpira. Nafikiri wengi wamekuwa mashuhuda, timu inapofanya vizuri watu wanaamka, watu wanahamasika. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ni kujitahidi kutengeneza mazingira mazuri ya timu kuwa bora ili kuwafanya wadau mbalimbali waweze kuwa pamoja na timu. Asante.
Pasco Kabombe, uchaguzi huu wa Njombe Mji una maana gani ukizingatia wako kwenye FDL lakini timu haikuwa na uongozi kwa muda mrefu baada ya uongozi huo kuachia manyanga na kuikabidhi timu kwa FA mkoa? Baada ya uchaguzi huu na timu kupata viongozi rasmi, ina maana gani kwa kampeni ya Njombe Mji kurejea ligi kuu?
Ina maana kubwa kwa sababu wameanza na hari kubwa. Yaani wakati uchaguzi unakwenda kufanyika, baada ya wale wengine kukaa pembeni, unaona kabisa kwanza wakaanza na ushindi. Wakaifunga Friends ambao walikuwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Maana Friends walienda kule na alama 4 na kila mmoja akajua kwamba wanakwenda kushinda Friends kwa sababu Njombe Mji tunajua amechezea vichapo viwili, kapigwa na Mungo, karudi nyumbani akapigwa na Rea. Kwa hiyo kaonekana Friends kwa sababu hajapoteza anaenda kushinda, lakini akakutana na ugumu kwa sababu tayari uongozi ulishabadilika. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo wameshaanza kurekebisha. Unajua timu hizi za ligi daraja la kwanza kidogo uchumi wake si mzuri sana. Lakini kunapokuwa na ari na watu wapya na nini kidogo unaonekana wameanza vizuri. Lakini bila shaka watakuja sasa na mipango mipya kwa sababu wameshajifunza nini kilitokea mpaka timu ikashuka. Kwa hiyo hawa wapya wanajua wanarekebisha sehemu gani. Kwa hiyo bila shaka Njombe huenda msimu utakaofuata wanaweza wakapanda, lakini kundi lao si jepesi, si jepesi.
Haya bana, hayo ndio ambayo yamejiri kwa Njombe Mji baada ya kufanya uchaguzi huo, lakini weekend hii imekuwa na mikiki mikiki ya hali ya juu kabisa kunako ligi daraja la kwanza, na moja kati ya mechi ambayo iliteka hisia za mashabiki wa soka kanda ya kaskazini ni mechi ya watani wa jadi Arusha Derby kati ya Arusha United dhidi ya Arusha FC kundi A. Hili ni kundi B, Boma FC na Mgambo Shooting. Green Warriors na Dodoma FC nyumbani kwao wanapoteza na Arusha dhidi ya Arusha United. Matokeo hayo Charles Abel, Arusha FC dhidi ya Arusha United.
Unajua siku zote unaposhinda dhidi ya mpinzani wako ni jambo kubwa, kwa sababu kwanza linaongeza hamasa, lakini pia linasaidia kupunguza kasi katika mbio ya kitu ambacho mnakipigania. Ukiangalia Arusha FC mara ya mwisho tulipojadili, nakumbuka wote tuliipa nafasi kwa sababu ilikuwa imetoka kucheza mechi ngumu za ugenini na kupoteza hata mchezo mmoja, lakini wakati huo huo Arusha United walikuwa wamepoteza pointi katika mchezo uliotangulia dhidi ya yani mchezo uliotangulia dhidi ya Rhino walikuwa wamepoteza pointi kwa kutoka sare. Kwa hiyo kushinda dhidi ya Arusha FC kwanza inajenga ile hali ya kujiamini kwa wachezaji wa Arusha United, lakini pia imesaidia sasa kutanua pengo la pointi baina ya Arusha United na Arusha FC. Ukiangalia sasa hivi wao Arusha United wamemtangulia Arusha FC kwa tofauti ya pointi 5. Sasa katika vita hii ya kupanda ambayo ni matokeo yanahitajika zaidi na pointi ndio zinazohitajika kuliko kitu kingine, labda hakuna nafasi ya kusema utajipanga. Unapomtangulia mpinzani wako kwa pointi 5, maana yake unampa deni, anatakiwa acheze mechi 3, ashinde mechi 3, wewe upoteze ili akufikia na kukuacha. Kwa hiyo ni kitu ambacho inazidi kuwaweka kwenye wakati mgumu Arusha FC, lakini pia kina faida kwa Arusha United.
Pasco.
Ni mechi ambayo ilikuwa yoyote anayoshinda anampita mwenzake, kwa sababu AFC waliingia kwenye mchezo huu na alama 2. Wangeshinda wangekuwa na alama 5, wangempita Arusha United kwa alama 1. Kwa hiyo yeye angekuwa juu yake. Lakini naye Arusha United ameshinda, amekuwa na 7 akimwacha AFC na alama zake 2. Kwa hiyo ukiangalia kwa msimamo ambao kwa namna ambavyo pia unaonekana ni alama 7 kwa alama 2, ambao wenyewe wako chini kidogo kwenye hii table 8, watu 8 wa kwanza wajue hayupo kwa maana AFC, lakini Arusha United tayari ye yuko juu kule kwa alama 7,
Wanapishana alama 5 kwa hiyo.
alama 5. Lakini pia ilikuwa ni mechi ya kutafuta uhalali wa jina la Arusha. Kwa sababu Arusha AFC wanajidai, wanajigamba au wanajitambulisha kwamba wenyewe ndio timu ya pale Arusha mjini. Lakini pia Arusha United wanataka na wenyewe kujihalalishia hilo jina la Arusha United. Kwa kila mmoja alikuwa na la kufanya. Ndio maana hata mechi ilivyoisha, kwa sababu ambao tuko kwenye mitandao tunajua nini kulikuwa kuna hapa na pale na nini na nini, kila mtu alikuwa anataka uhalali wa kuweza kujitambulisha kwa wananchi kwamba yeye haswa ndo timu ya pale mkoani. Kwa hiyo mechi ilikuwa na ugumu wa aina hiyo, lakini mwisho wa siku Arusha United wafanya vizuri.
Hapo serikali yote ya mkoa ilikuwa uwanjani. Sheikh Amri Abeid, naona DC wa Arumeru, lakini pia mkuu wa mkoa wa Arusha, hao ni Arusha wakiingia uwanjani, Arusha United hao na Arusha FC hao wakiwa na blue, lakini mwisho wa siku makocha wa timu zote mbili wakazungumzia hali ya mchezo. Hebu tuwasikilize makocha wanasemaje baada ya matokeo hayo.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama. Dabi ambayo tumeiona imekuwa dabi ya ukweli. Nadhani nimeona AFC, nimeona Arusha United, kila mmoja, kila timu imefanya mashambulizi ya kutosha, lakini hatimaye katika dakika ya kama 90 tupata goli. Mchezo ulikuwa mgumu kama unafahamu, tunafahamiana AFC na Arusha United wote ni ndugu moja na kila mmoja anapambana kwenye ligi kuu. Lakini nasema yote kwa yote, kila mmoja amepambana, lakini mwisho wa siku Mungu ameweza kumpa yule ambaye anajiweza.
Mipango yako ni ipi?
Sina mipango zaidi ya kwenda ligi kuu. Hakuna kingine. Napambana kwenda ligi kuu, si vinginevyo. Mimi nasema cha kujifunza ni kwamba kila mechi kwetu sisi ni finali na kila mechi ni ngumu. Nadhani wenyewe mmejionea. Lawama refa za kusema alama kwa pointi zote mbili. Tumescore goli la kwanza kipindi cha kwanza, amelikataa. Goli ambalo ni goli. Alama alikuwa tupiga kelele. Lipi goli ambalo akakataa kama si goli? Nyavuna alikuingia.
Lakini waamuzi wamelazimisha nifungwe. Kwa hiyo ndio nawaambieni kwamba muangalie mpira huu. Na hii tumeikuta nje sisi. Tulikuwa Geita tumekutana mambo haya haya. Uonevu wa waamuzi sijui ni nini. Mimi siwezi kusema sana kwa sababu timu zote za Arusha. Sasa kwa nini waamuzi wasicheze fair? Kwa sababu wote wanataka timu iende Premier. Yenye uwezo ndio iende. Lakini sasa tukianza hii kubebana na hawa wenzetu wakitoka nje itakuwa shida. Kwa sababu haya wanaotufanyia sisi watayakuta huko nje. Sasa wazoee kwamba wasizoee kwamba hapa wanacheza fair, wanachezeshwa, wanabebwa, lakini wakienda nje watapata matatizo haya haya. Sisi tumeshazoea. Sisi kama mfahamu AFC ni timu ya wananchi. Haina income kubwa kama wao. Lakini kwa kweli tungechezesha fair, tucheze fair. Waache waamuzi wachezeshe mpira. Anayeweza kucheza acheze.
Hao ni machali wa Ara wakiwa na hasira kweli kweli baada ya kufungwa na machali wenzao wa Ara goli 1-0. Kila upande unalalamikia mwamuzi.
Hii kwa mara ya kwanza nashangaa kwa sababu kwanza nimpongeze bwana Minziro, kwa mara ya kwanza namuona amepiga suti. Si mara nyingi sana mkuta Minziro kavaa suti.
Suti kaivalia, dabi kaivalia suti.
Sasa na ile midadi yake sijui inakuwaje ukiwa umevaa suti, lakini nimpongeze kwa hilo kwamba unajua kidogo iko Arusha baridi na nini, kwa hiyo inabidi utupie makoti makoti.
Hali ya hewa inawezekana.
Lakini inaonekana kulikuwa na tatizo pengine la uamuzi, pengine sina uhakika, lakini naona Minziro anasema amekataliwa goli. AFC ndio kabisa wanalalamika kwamba wamenyimwa ushindi, lakini ndio hivi changamoto zinatokea na siku baada ya siku huko tunakokwenda, haya matatizo ambayo anazungumza tutakuja kuyaona tu baadaye kwenye picha. Kwa sasa mwanzo mgumu, lakini baadaye tutakuja kupata ushahidi kabisa. Lakini kwa sasa ni ngumu kwa sababu ni ligi ambayo haina mdhamini, ni ligi ambayo hamna kituo cha televisheni inaionyesha. Kwa hiyo malalamiko mengine unayachukua tu kama yalivyo, lakini unashindwa kuingia ndani sana kwa sababu huna ushahidi wa kutosha. Lakini kwa sababu wote wanalalamika, inawezekana kulikuwa kuna shida mahali.
Rhino Rangers mbele ya mkuu wao wa mkoa mzee wa chikichin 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 wamefekelewa mbali na Geita Gold.
Sukuma ndani.
Charles Abel.
Kwanza ni wapongeze Geita kwa sababu miongoni mwa viwanja vigumu katika ligi daraja la kwanza kupata matokeo ni uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, hasa unapocheza na timu kama Rhino. Tunakumbuka ni miongoni mwa timu ambazo msimu uliopita zilimfanya Julio asiende ligi kuu, alichukua goli 3 pale. Kwa hiyo kutoka Geita kwenda Tabora unachukua ushindi wa bao 1 mbele ya umma mzima wa watu wakazi wa Tabora, kwa sababu Rhino kama unakumbuka walikuwa wametoka wakiwa na pointi 1 katika mechi mbili za ugenini. Walipoteza mechi moja wakaenda kutoka sare na Dodoma FC. Kwa hiyo ilikuwa ni matarajio, kila mtu alikuwa anaamini kwamba wale Rhino wanakwenda kupata pointi katika uwanja wao nyumbani kupata, na wengi walikuwa wanaipa nafasi kubwa kupata ushindi, lakini sasa mwisho wa siku tumeshuhudia Geita wanapata matokeo. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Geita pamoja na hizi lawama ambazo tulizisikia katika mchezo wa kwanza, wa pili walicheza na Polisi Tanzania, kwa sababu wa kwanza walitoka sare na AFC.
Na wa pili.
Kwa hiyo hii zile lawama kwamba wanatumia uwanja wa nyumbani vibaya, wanahujumu timu pinzani, Katika hali ya kawaida inakuwa kama kwa sababu mpira ligi haioneshwi, lakini katika mtazamo wa haraka haraka jibu ambalo tunalipata ni kwamba Geita wana timu nzuri ya uwanjani, kwa sababu walipata matokeo kwao, wakaambiwa kwamba labda walifanya hujuma, lakini wamekwenda ugenini katika uwanja mgumu na wakapata matokeo dhidi ya timu ambayo inaonekana ni ngumu. Kwa hiyo tuna matokeo haya mimi nadhani yanatupa picha kwamba Geita wamejipanga na wana timu nzuri.
Kwa matokeo haya bwana Aggrey Mwari, mkuu wa mkoa wa Tabora, sukuma ndani Rhino Rangers kwa sababu wanaburuza mkia kwenye kundi lao. Mashujaa FC dhidi ya Pamba 3-1, kipigo kikubwa kabisa ligi daraja la kwanza, licha kwamba walianza wao kwa kuongoza.
Pamba. Ni jambo ambalo kikweli kuna jambo kimoja lilinishtua kutokana na huo mchezo. Kwanza ni tunafahamu kwa miaka nenda rudi kuna mikoa uwanja wa Nyamagana.
Nyamagana hapo.
Kuna mikoa ukizungumza mpira wa miguu Tanzania huwezi kuacha kuitaja. Haijalishi utaanzia Dar es Salaam, alafu utasema Morogoro, alafu utasema Mwanza, basi Kigoma ipi hata nafasi ya 4. Hauwezi kuipotezea ukaiweka kuanzia namba 8 na namba 9 kwenda huko mpaka 20, na haiwezekani. Lakini bado wana tangu timu za Mbanga na Kigoma na FC Congo tangu zimeondoka kwenye ramani ya soka kidogo, Kigoma wanasota sana.
Siku hizi naona kama wamehamia sana kwenye mziki.
Wanasota kwa muda mrefu.
Naona kina Alikiba, kina Diamond, kina Lichimanani wale.
Kwenye mziki wanafanya vizuri kwa kweli. Kwenye mziki wanafanya vizuri, lakini kwenye mpira kidogo hali ni ngumu. Wamepata goli la mapema nikaona naam, sasa Kigoma wamerudi na wana dhamira ya kupanda ligi kuu. Lakini sasa kidogo pata mashaka mara baada ya mchezo kumalizika na ambao wamepigwa 3-1. Unashangaa na Kigoma inatoa watu si wanamuziki tu au wachezaji mpira, lakini hata viongozi. Hata kwenye TFF wako watu wametoka Kigoma wanajulikana na wako kwenye kamati nyingi nyingi, wewe unafahamu. Lakini ndio hivyo wanashindwa kupanda. Msimu uliopita walikuwa na timu yakatokea kutokea mpaka mwenye timu akafungiwa katika hali ambayo utegemei mpaka mmiliki wa timu anafungiwa, lazima ushtuke kidogo. Lakini naona Mashujaa wameshindwa kuonyesha kwamba kweli Kigoma soka lipo. Inaonekana imebaki jina sasa.
Polisi Dodoma dhidi ya Green Warriors 3-1, 2-1, 3-1.
Polisi.
Green Warriors dhidi ya Dodoma FC 2-1 katika uwanja wao nyumbani.
2-1.
Green Warriors wanakufa namna hiyo.
Ya nadhani changamoto kubwa ambayo Green Warriors inawaumiza kama ambavyo tulishasema kwamba
Hapo ni Meja Isamuhyo Jenerali.
wanakosa idadi kubwa ya wachezaji wao tegemeo ambao wamekwenda kwenye mafunzo ya kijeshi na watakosekana pengine mpaka dirisha la usajili litakapofika, yani mpaka ligi itakapofika nusu msimu. Kwa hiyo inakuwa ni hatari kwao kwa sababu wanawatumia kundi kubwa la wachezaji kutoka kwenye kikosi chao cha vijana. Sasa hebu kama timu tu za ligi kuu vikosi vyao vya vijana vinakuwa viko imara, maana yake hata ligi daraja la kwanza timu zao zinakuwa hata vikosi vyao vya vijana inakuwa hazina wachezaji waliopevuka ambao wanaweza wakazipa matokeo. Na ukiangalia hata uwanja huu ni kama wote wanacheza ugenini kwa sababu Green Warriors wao makao wako Mwenge.
Mwenge.
Lakini ukiangalia Dodoma nao ndo wanatoka Dodoma, lakini ule ni uwanja unaomilikiwa na JKT Tanzania, na kama umeona katika picha hatuone hata idadi kubwa ya mashabiki. Kwa hiyo Green Warriors mimi naweza nikasema pia hata ile hamasa ya kucheza nyumbani pengine nayo inaweza ikawa imechangia kupoteza mchezo, kwa sababu wanakosa ile, yani wanakuwa kama timu zote ziko ugenini, inakuwa kama ni uwanja neutral. Kwa hiyo lakini pia Dodoma tuwapongeze kwa sababu wameweza kupata ushindi ugenini, na msimu uliopita ambao walishindwa kupanda, changamoto kubwa ambayo Dodoma iliwaangusha ilikuwa ni kupata matokeo katika mechi za ugenini. Katika mechi za ugenini ambazo walicheza 7 walipoteza mechi 5 takriban 5. Kwa hiyo wanaanza vizuri na hii inatoa picha taswira kwamba safari hii pengine wamejipanga na wamejiandaa vizuri.
Boma FC dhidi ya Mgambo Shooting, Boma kibuka na ushindi nyumbani goli 1-0.
Ni mchezo ambao unazidi kuadhirisha Boma kwamba huenda wakawa ni wakombozi wa baadaye wa soka la Mbeya. Kwa sababu ni timu ambayo inaonekana kwenye kiuchumi haiko vizuri. Tuliona wakati wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid wakijiandaa na mechi ya Arusha United kwamba katika wachezaji karibu 20 kulikuwa na jezi tofauti tofauti zaidi ya 10 wakiwa wanafanya mazoezi na ni timu lakini kilichotokea uwanjani kila mtu alikishuhudia.
Timu ya ungaunga mwana.
Kwamba Arusha United wakiwa nyumbani walishindwa kupata ushindi na leo wamerejea nyumbani kule Kyela uwanja wa John Mwakangale wanapata ushindi mbele ya Mgambo. Tunajua Mgambo hawana wanachokikosa kwa wale ambao wanafahamu. Na hii Mgambo katika ile segment ambayo tusema tutaitengeneza tutaiweka, hawa walikuwa wanaitwa Msange. Sasa unajua Msange ni timu kidogo ya kikosi kule. Kwa ikabadilishwa ikaitwa Mgambo. Sijajua kama wamelikopa kutoka Handeni kule Kabuku kuwa la kwao au vipi. Lakini hawakuchukua jina la ile timu. Wenyewe tayari washapanda wakabadilisha wakajiita Mgambo. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu, lakini pamoja na hivyo Boma wameonyesha kwamba wanaweza. Kama unapata sare ugenini unashinda nyumbani, hiyo ni tekniki nzuri sana ya kuweza kupanda daraja.
Tutazame pia mechi za kundi, matokeo ya kundi A kwa haraka haraka tuone naye Nani huko amefanya nini, alafu baada hapo tuje tumalizie na msimamo wa ligi daraja la kwanza. Hili ni kundi A, Kiluvya akimtandika Majimaji, lakini Mawenzi akitoka sare na Mlale, Mufindi bila bila na Namungo, Reha na Mbeya Kwanza, Dar City Ashanti amebuka kidedea hivyo, Njombe Mji na Friends Rangers. Reha dhidi ya Mbeya Kwanza, Charles Abel.
Ni mwendelezo mzuri wa matokeo ambao Reha wameupata. Walianza vibaya wakapoteza 2-1 na Majimaji. Mechi ya kwanza ilikuwa uwanja wa Majimaji kule Songea, lakini baadaye wakaja kubadilika katika mchezo uliofuata ambao pia walicheza ugenini na Njombe Mji wakapata ushindi wa bao 2-0. Juzi walikuwa nyumbani katika uwanja wa Bandari pale Temeke. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wao kupata matokeo na kweli wameonesha ile kiu ya kupata matokeo. Shida kinachowabeba Reha, unajua Reha wana kundi kubwa la wachezaji ambao wengi ni vijana ambao wamewachukua, ambao wengi walikuwa katika walitoka katika hizi timu za vijana za timu kubwa.
Kina Abbas Kapombe, kina Ramadhani ule, Ramadhani Mohamed wale, kina Odasi,
Umeona akina Abbas Kapombe, akina Stamodasi. Kwa hiyo ni wachezaji ambao walishapata mazingira, walishaonja ile ladha ya kucheza timu kubwa, kucheza na wachezaji wakubwa, hawana ile hofu ya kukutana na timu yoyote, na ndio maana una matokeo ya namna hii ambayo wanayapata sio ya kushangaza. Lakini pia katika benchi lao kuna watu kama akina Amri Kiemba, wachezaji wazoefu, watu kama akina Ivo Mapunda, akina Salim Kinje, ni watu ambao wameshacheza wengine soka la kulipwa nje ya nchi, wamekutana na timu kubwa, wamecheza timu ya taifa, wamekutana na wachezaji wengi tofauti tofauti.
kina Ivo Mapunda.
Kwa hiyo wanawajenga ni kisaikolojia hii hata mchezaji anapomuona mtu kama Kiemba kwenye benchi, anapokuwa na mtu kama Kinje, kuna kitu fulani ambacho mchezaji kinamjenga kulinganisha na hizi timu zingine.
Wakati tunaangalia msimamo wa kundi A kujua nani amekaa wapi, Namungo ameanza kuonja joto ya jiwe ya ugenini.
Kulikuwa na kidogo Namungo wameanza kushtua watu kutokana na matokeo wanayoyapata. Waliposhinda mchezo wa kwanza watu wakaona naam, zile mechi za kirafiki zinalipa. Lakini baada ya kupata sare kidogo watu wakashtuka, imekuwaje? Maana wako nyumbani. Lakini kuna kuteleza kwenye mchezo. Lakini waliposafiri tena wameenda Mufindi kule, ni Iringa, kwa sababu unajua ni Iringa United wamechukua Mufindi. Wamekwenda pale Iringa wamekutana tena na sare nyingine. Sasa kidogo unaanza kuona ule ugumu kwa sababu ilisifika sana, na hata mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao walisifia Namungo kwamba moja kati ya timu ambazo zitakuwa tishio. Lakini sasa ukiangalia tu hata kwenye msimamo wa kundi A kidogo sasa Namungo anaanza kusema Rea, Mlale na Namungo, yani unaanza kuhesabu iko wapi na unakuta kumbe iko nafasi ya tatu. Lakini katika nafasi ya tatu, pamoja na kwamba hawajapoteza mchezo, lakini unakutana na Rea ambao wamefungwa mchezo mmoja lakini wanaongoza ligi. Kwa maana kwamba wameshinda michezo miwili mfululizo, wameshinda Njombe, wamekuja wameshinda na Temeke pale chini Bandari.
Wameshinda michezo miwili.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakati mwingine inabidi Namungo wajidhatiti ile ari waliokuwa nayo wakati wanafanya zile mechi za maandalizi, inabidi kwa kweli iweze kurudi. Lakini watoto wa mjini wenyewe Dar City, timu kutoka Arusha, jina la Dar es Salaam, uwanja wa Tanga, inabidi kwa kweli wapambane, la sivyo wanaweza karudi tena ligi daraja la pili.
Dar City. Ukisikia Tajengo ndio hiyo. Hebu tutazame pia na msimamo wa kundi B tuone hali ikoje hapo. Arusha bado yuko kileleni akiwa na pointi zake 7.
Wamefungana timu tatu
Zote Geita pamoja na Dodoma FC. Nafikiri hili kundi lina kitu cha kutazama zaidi.
kabisa katika timu ambazo kama itaenda hivi mpaka kwenye angalau kwa sababu kila kundi lina timu 12. Kwa hiyo kila timu italazimika kucheza michezo 22. Sasa hadi wanamaliza mzunguko wa kwanza ni mechi 11. Kama wataenda hivi wanapishana alama chache chache hivi, basi huenda tukashuhudia moja ya kundi ambalo litafuatiliwa sana kujua nani atapanda.
Charles Abel, pale ambapo Arusha FC yupo tumtegemea kukaa hapo hapo kwa muda mrefu ama?
Nadhani wameshacheza michezo mitatu, wamepata pointi 2. Mchezo wa dhidi ya Arusha United sipendi kutumia sana kwa hukumu kwa sababu ni mchezo ulikuwa na watani wa jadi, ni mechi ambayo kila timu ilikuwa imejipanga, yani ni mchezo ambao ni sio tu ushindi bali ni kama vita. Kwa hiyo mimi naamini hapo walipo wamekaa kwa muda tu. Mimi bado nina imani kubwa sana na AFC, ingawa sijajua nguvu yao ya kiuchumi kuweza kuhimili ile vishindo. Kama wakifanikiwa kuwa na nguvu nzuri ya kiuchumi, naamini Arusha United, Arusha FC watasogea juu. Lakini katika hili kundi kuna timu bado naanza kuipa yani karata yangu naanza kuielekeza hawa Pamba, kwa sababu walianza vibaya kwa kupoteza na Dodoma kwa bao 1, lakini wakafanya comeback katika mechi ya ugenini dhidi ya Trust Camp wakashinda mabao 3-1. Lakini haijatosha tena, wamerudi nyumbani katika uwanja wa Nyamagana wameshinda tena mabao 3-1.
Mechi mbili goli 6 unafunga.
Kwa yani mechi mbili goli 6 wamefungwa. Yani unaona kabisa hii ni timu ambayo ina muendelezo mzuri na bado mechi inayofuata wako tena nyumbani. Kwa hiyo naamini Pamba anaweza akawa tishio sana kwenye hili kundi.
Asante, asante Charles Abel pamoja na Pasco Kabombe, muda wetu umetuishia, na kwa mantiki hiyo tunafunga siku ya leo. Nikutakie tu usiku mwema. Mimi naitwa Ahmed Ally, kwa heri.